Ene tusumba nono wewe tusani choto.
Tusumba simjui, hii ni spray.
Eh?
Sio tusumba, ni spray kwa ajili ya harufu nzuri.
Sepe.
Yani unukie. Yani usikie kunukia, yani kufanya eneo linukie ama mwili wako unukie kwa ajili ya mahaba.
Ene tusumba.
Jamani huyu. Jamani.
Yani bebe.
Huko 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 na.
Biyo kono hange. Iye bebe nangu bebe.
Tunatoa kibeberu.
To nale makonene ukono bia. Ntekamwera no meme ngoi. Yani aha ntekamwera umeme kwamba naleno teibeke yendeshikana toifulaka nobeka mwibeke. Yani
Tatizo sikuelewi, na hapa ninachokifanya ni kukushawishi tu ili mradi uwe karibu sana na mimi.
kine
Sikuelewi, yani unaongea sana lugha ya kwenu. Yaani haya yote ninayoyafanya ni kukushawishi tu.
nokono.
Habari zenu? Sijawahi kupigiwa magoti. Naitwa Kitimbu. Nimekuja kumuulizia mzee wangu anaitwa Mzee Mbimbo.
Uleyomba kino bebe
Mzee Mbimbo.
akigashaga mzengo tuhunena tomwelela kwa
Olengwelela ngweno.
Samani, nafikiri muonekano wangu tu unaonyesha kwamba mimi ni mgeni. Tunaweza kuzungumza Kiswahili ili tuelewane vizuri?
bebe hange kiswaswa ili mzengo mushitemo bebe
Kidogo panga. Ndugu yangu, unaweza kuelewa anachokiongea?
Wewe unamtafuta nani kwenye hiki kijiji?
Namtafuta Mzee Mbimbo.
atigashaga aha nzengo ulo tena komana bise toja.
Mbimbo.
Asanteni. Nashukuru nimefika salama, alhamdulillah. Ndio nataka nianze kumuulizia. We, oya. Samahani kidogo. Samahani, naomba nitakupigia.
Kine. Kine.
Mambo vipi?
Poa.
Naitwa Kitimbu.
Kitimbu.
Bila shaka hiki ndio kijiji cha Iseni.
Ayana he Iseni ahena.
Tujaribu kuongea Kiswahili kidogo. Ndio hichi?
Hapa ndo Iseni.
Yeah. Wewe unaonekana kidogo mjanja mjanja, utanisaidia. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ndondo.
Jina lako gumu sana. Sasa nimeshuka kwenye bodaboda hapo muda sio mrefu, nimekuja hapa kwa lengo la kumuulizia mzee wangu anaitwa Mzee Mbimbo. Kwa hiyo niwie radhi kidogo sababu nilikuwa sijui unaenda wapi, ila shida yangu ni huyo mzee.
Mzee Mbimbo?
Yeah.
Kwenye hiki kijiji kabisa anaishi hapa Mzee Mbimbo.
Yes. Sikia, tusipoteze muda. Kama haumjui, mimi nakuomba kijana mwenzio, tukimuulizia ulizia na hisi tunaweza tukampata. Kama humjui, sijajua unaenda wapi, tutafanya kitu kimoja, maana yake wanasema kwenye uzia penyeza rupia. Hii hapa. Sio kama nakupa takrima ama na kuonga, hapana. Hii naomba tu ushike kwa muda mchache utakaopoteza kwa ajili ya kufuatana na mimi kujaribu kumuulizia wewe mzee kwa baadhi ya watu ambao wewe naamini ni wenyeji wako. So mimi mwenyewe siwezi. Inaweza kusaidia maji na nini. Nisaidie wewe kijana mwenzangu.
Basi sawa, nitajaribu kwenda tutende pale stand tukaulizie, lakini mimi Mzee Mbimbo sijawahi kumsikia.
Mzee
Twende tukaulizia, kama tukimkosa utaenda kuulizia kule kijiji cha jirani pale hivi.
au nitangulie mimi, maana sipajui.
Twende tu pale hivi center hivi twende kuulizia.
Ndondo.
Ndondo.
Wewe mshikaji sana una.
Shikamoo.
Kitimbu huyo itana Kitimbu.
Marahaba. Tuliho.
Karibu.
Asante.
Mayo. Umwene uyoyo namahaga nawe kwipanda lya kusentuko. Alinchola nduguye. Anamtafuta ndugu yake alitanwa Mzee Mbimbo omshijijeshi. Twizaga hang'wako wenaho ulundebile utulagile ili tuntwale.
Wang'wene umukijiji shisheshi.
Omshijijeshi do esho kigesha ku Mzee Mbimbo unamhala wakwe mwizukulu uyo.
Natinang'wigwa. Elina lyenelo nduhu gete nulu kugema gete.
Utinawa ilolo kwang'wigwa gete gete unamhala ng'wene uyoyo omshijijeshi gete.
Nduhu nulu kugema.
Hamukutogunana kinelo mayo.
Bro.
Bebe shina kwele mimi sio bro. Mimi naitwa Ntonto, Ntonto na te bro nene.
Sawa. Huyu mama akuelewi Kiswahili?
Anasikia kile Kiswahili cha mbali mbali, anakuwa anakoteleza koteleza kimaneno.
Huyo mtu ambaye nimekuja kumuulizia anamjua hamjui?
Ndio maana nipo namuelekeza mama kama anamjua atuelekeze twende pale nyumbani kwake. Na yeye anasema hamjui.
Sasa kama hamjui, kwa nini muda wote mnaongea lugha yenu alafu unitafsirii mimi, hauniambii kwa nini hamjui, alafu tukaondoka eneo hili? Kama hamjui tuondoke, kwa sababu naamini kijiji kikubwa, kuna watu wengine kama hamjui yeye basi kuna watu wengine watamjua.
Angomayo. Tinawa iketetolo kwigwa dolina lyako semba bale nyombelo Mzee Mbimbo.
Tugete. Kwani wengeraga he ng'wenuyo?
Umetokea wapi?
Nimetokea Dar es Salaam.
Ametokea Dar es Salaam. Mwani.
Eyoyi ong'wene atadebile Kisukuma.
Ekisukuma atadebile huyo, amanile do Kiswahili.
Wewe.
Huyu sio wewe, huyu anaitwa mama, Mayo. Mama, Mayo.
Mayo. Hakuna cha hii. Ni hivi.
Nene wanohola. Yaani mimi tena nimekuwa Mayo. Mimi sio Mayo, Mayo ni huyu bana.
Manohora ni hivi.
Yeah, wewe huyu sio Nohora, huyu ni mama huyu.
Sasa mnanichanganya, mnaongea sana lugha. Nisikilize. Mama, mimi naomba niondoke na huyu tukamtafute wewe mwenyeji wetu ili tusije nikapoteza muda. Nataka nimuone mapema ili niweze kuzungumza naye.
Mayo. Bebe wabeja bisenkoja katuje tukaje tukanchore tukuja kule chaulo ko tukamugirije. Sawa nahene mama.
Sawa.
Nahene.
Twende sasa.
Mama gani asielewe Kiswahili huyu?
Ehe.
Baba Ndondo.
Bora twamanya mambo kine.
Gine.
Morano chakukaya kine.
Soga.
Safi gete.
Yakweno.
Ye nini?
Mautamaduni yetu hayafanyaki hivi haya huko huko kwenu mjini, sio huku.
Jamani, kule sisi tunagonga ni kama salamu.
Kakashi, huku kwetu hamna haya mambo. Wewe nisikilize tu mimi. Nakwambia nisikilize mimi.
Baba Ndondo. Wa wapi huyu?
Mwene uyo wengela gang'wani Dar es Salaam alinchola mtuguye Mzee Mbimbo. Uronde bilo utulagele nantwale. Maana waniyanjaga mpaka ni haha.
Namtafuta babu yangu Mzee Mbimbo. Huyo ajui Kiswahili?
Tuliaga shitamu. Alenchola ndogoye Mzee Mbimbo umzee Ngugu.
Kijiji hiki kila mtu anaongea lugha hiyo hiyo tu, ina maana hata Kiswahili hakieleweki. Hivi tupo karne ya ngapi jamani? Kijiji gani hiki ambacho kila mtu anaongea lugha tu hadi vijana?
Yani nomo lyako shule mno keshile nomo lyako tekiba kuli.
Wewe Kiswahili ukielewi?
Lendakashi. Nelekeza konene huyo ndemukile juna malakwe Mzee Mbimbo.
Natamanile.
Inaonekana Mzee Mbimbo atakuwa yuko karibu na Tamanile, kwa sababu Natamanile ni moja ya watu ambao wanatajwa sana. Yule bibi amemtaja Natamanile, na kuna mtu mmoja tumekutana naye katikati amemtaja Natamanile.
Humura kashi.
Twende kwa Natamanile kwanza. Nimekupa nafasi muda mwingi. Unaongea sana kilugha chako na huyu.
Ngoja nikwambie.
Nipeleke kwa
Natamanile sio jina. Natamanile hajui huyu, hajui.
Sasa mimi tuna na simjui.
Wewe Mabula na hene. Twende.
Wewe unajifunza Kiswahili, wewe si kijana.
Twende basi.
Ufike kwa natamani ile mwambie kwamba kuna mgeni mimi namtafuta.
Bebeshi wewe twende. Bebeshi mnuko yoterera go bebe.
Na wewe unazidi kuongea sana lugha, sio ongea Kiswahili watu wakuelewe. Wale yule inawezekana watu wengi tunashindwa.
Kila siku nakakuwela kageke. Nitekeleka gone no mzengo gone ne ho mwenyeji wako tukompande kwa mzee Mbimbo. Twende.
Sikuelewi lugha unazungumza na inawezekana watu wengine hawamjui Mzee Mbimbo kwa lugha unazungumza.
Twende sasa. Twende sasa kule. Twende. Twende kule.
Wow. Hey, jamani mambo. Ndio nini? Makosha.
Wewe unaleta mabala hapa kijijini kwetu wewe. Huyo mwenyeji wako unayemtafuta tujampata, umeshaanza kuwakumbatia. Unamjua huyu? Bebe wonte bilo mweno yoyo. Sasa mbona mnaanza kukumbatiana? Anakukumbatia tu huyo hata hakujui.
Lakini ni mambo ya kawaida tu. Kwani tatizo liko wapi?
Wazee wa kwenye nzengo hii watanichukuliaje kweli wewe?
Baby.
Mbona wewe hutaki kusikia bana wewe? Ujifunze bana. Kijijini kwetu wazee wa mila na desturi wakikuona watakupiga, watanipiga faini mimi. Mambo ya tamaduni sisi kijijini kwetu hakuna kitu kama hicho. Bora umshike hata mkono umsalimie. Unaanza kumkumbatia, unamkumbatia nini sasa? Wewe ulikuwa unaenera makoyone no mshichicheshi. Emle kakashi ni fuja ke bana. Wiza kube konchola ntokoyo utenampandika ulena makoye kanki. Uwe mstaarabu sasa. Nitapigwa faini mimi siwezi. Hii sio tabia nzuri hii.
Sasa nyinyi mnaishije fine ya nini tena?
Sisi huku kwetu hayapo, kama uko Dar es Salaam umezoea. Ni huko sio huku.
Lakini huyu msichana ni mambo ya kawaida tu. Huyu si mtoto mdogo tu, anaonekana hata mtoto hana hajaolewa huyu. Jamani.
Umweno yo nkanata tolirwe lakini ukontima keko ukono biya. To
Ai, mpunguza bwana lugha yako, unanichanganya na wewe bwana.
huku kijijini hamna.
To. Lakini huku mbona kama kila kitu masharti? Hivi ni vitu vya kawaida, sisi tushazoea kule. Eti baby.
Tena ukiendelea mimi nitakuacha huku huku. Siende kukusindikiza huku mtafuta huyo ndugu yako. Betaka nango hoje. Naona gonke mpele kwako niyo. Bebe.
Yule ametoka, so bebe mimi sikuelewi. Ongea Kiswahili.
Wewe unaona kuna nichanganya bana mtwende bana, kama tunaenda kumtafuta yule mzee twende. Sio kuona kumpatia tu watoto wa kike huku.
Lakini mbona wewe mbona ongea Kilugha sana bwana na wewe?
Chaula.
Ntondo.
Mwenu yuyu namanya namwe kuipanda lya kusenta uko. Kwiza kwa mchichichomu alinchola nduguye na mhalo mwalitanwa mzee Mbimbo. Twiza twashika mwako hena ha ulundebile utulagile tujeko.
Oyomba Mbimbo.
Mzee Mbimbo.
Ndūhū gete natandebile.
Utandebile gete gete unamhala mwenu yuyo. Utandebile gete utinawe lero koli kweli na lene lero.
Ndūhū shi. Ahashijiji shise shenīshi ndūhū natī nawahi ūkwigwa īlina lyenīlo.
Brother.
Mimi sio bulaza. Mimi naitwa Ntonto, Ntonto.
Anamjua huyu? Lakini naona muda wote mnazungumza tu, mimi siwaelewi, unashindwa kunitafsiria.
To nampatia maelekezo ili kwamba kama kuna uwezekano wewe tujue maelekezo. Chaula. Mwenu yuyo twayelaga nankwe kwingi je shikolo shimo ndilo mbuni kunana. Mwenu yuyo nayelaga nankwe kwingira dilo. Kila numba twajaga tuligonga hodi tulibugereja urubande biro na mhala wakwe, lakini pagano kulema yuko twajaga nankwe toshikolo batalimanire mpaka nilina lyakwe. Na nalelo mbo utogunane kwamba naneke hang'wako henaha igesha dege nshiku ibili idatu iyo tulampandika unamhala wakwe tunjana.
Bebe ntondo bebe. Angū ūng'wenūyo ngeni wako? Jaga ūntwale ūko bing'we ūng'wenha kūng'wane hangī.
Sawa ndidebele nilo sasa tiza numanile chiza gete kwamba unene ukukaya atiko kutwala ngeni.
Angū ayomba ndogo wako.
Somba mwichane do namanya nang'we hipanda lya hasenta ho.
Yo.
Hoho kwene twayela twasimenza twaja kila kaya twagema kubukeja hamo tukumpande kuna mara wakwe.
Degelekaga lūlū nakūwīle.
Untebile chizo ngweno.
Mwenu yoyo. Mwewi wakamata kuitambulisha kidogo hali nene. Kwa hiyo namwaminia kato tangu dilo kwa sababu twayeraga twasimenzaga kila sehemu. Kwa hiyo ikeshaga nankwe tomwaminiaga.
Tonto. Alo obi mivi.
Toshi.
Alo bize jambazi.
Hangiruru na namba tena uli waza mambo gangage na yayo.
Sawa ntondo nakuelewa. Kwa sababu wewe ule ndugu wane ule nsomba mwichane ndo shida. Bebene kagaha.
Kitimbu. Mimi nakuacha hapa kwa sababu najua utakuwa umechoka, tumetembea sana kuanzia asubuhi. Naomba nikuache kwa rafiki yangu Chaula ili upumzike hapa. Takuwa nakuja asubuhi na kuchukua naenda kumtafuta mzee wako.
Huyu ni mwindaji eh?
Huyu au ni kijana mwenzetu tu hapa kijijini kwetu. Kwa hiyo muamini tu hivyo hivyo, sawa?
Mimi sio mwindaji, mimi nalima, natumia sheli na ng'ombe.
Hapa unaishi peke yako?
Ndio, nakaa mwenyewe hapo. Ampokelo libegi. Okay, begi. Olema.
Ah, basi sawa lulu, hamwa. Nene namleke.
Sawa.
Kitimbu. Mimi ngoja niwakimbie niwahi kule nyumbani.
Unajua ndugu yangu wewe unanishangaza kitu kimoja. Japo natakiwa nitangulize shukrani baada ya kunipokea jana vizuri na kunipitisha baadhi ya sehemu mbili tatu kwa ajili ya kumuulizia mzee wangu na kunifanya niende nikapate hifadhi ya kulala kwa rafiki yako Chaula. Lakini cha kushangaza leo baada ya kuamka umekuwa mvivu wa hili jambo la kumuulizia mzee wangu. Sasa sijajua kwa nini imekuwa hivyo wakati mimi nakutegemea wewe na ndio mwenyeji wangu hapa. Yaani bila ya wewe kuna uwezekano mkubwa wa kutokufanikiwa kumpata wewe mzee wangu, kwa sababu wewe ni moja ya watu ambao tunaelewana lugha. Ina maana tunaongea Kiswahili ama unakisikia Kiswahili changu tofauti na wengine wote. Sasa sijajua ni kwa nini unakuwa mvivu hivyo.
Sasa wewe kila kitu wewe umeona, tumezunguka kuanzia nyumba hadi nyumba, mguu hadi mguu kumtafuta huyo mzee wako. Tumemkosa. Wewe mwenyewe ni mashahidi wa kila kitu. Alafu sasa hivi unaanza kusema kwamba mimi nimechoka. Tuvumilie tumtafute. Tukimpata sasa tutaenda. Sasa nataka mimi nifanyeje sasa? Nimeshakwa
Shemeji wangu.
mwatira shemeji. Wako wakukaya.
Huyu msichana huyu hapana, cha Mwadila sitaki. Mwadila kamadile kwenu huko.
Wewe na wewe kijijini kwetu kusalimiwa ni kitu cha kawaida. Mtu akipita mwacha kusalimie.
Huyu msichana jana ndio mtu wa kwanza kumuona akanidharau. Walikuwa watu wawili wamebeba kuni.
Huyu
Walinipigia magoti nikawa najua kwamba ndo labda ni watu wa maana. Kumbe wanafiki tu.
Shemeji, nashika sasa.
Wewe unamjua huyu?
Call center ndo nini? Tembea bwana. Call center, call center. Namjua yule msichana.
Ila kube.
Umeanza.
Huyu binti hapa kijijini sisi tunamjua ni mstaarabu kuliko wewe unapozaa.
Labda mumjue kwa sifa nyingine, lakini kwa ustaarabu hana.
Huyu binti kweli huyu amekuletea dharau wewe.
Nasema hivi, kama ni ustaarabu kwenu nyinyi wenyeji, lakini sio kwangu mimi mgeni. Sasa sikiliza, naomba tufanye kitu kimoja. Nahitaji tuhangaike ili tumuone mzee wangu, mzee Mbimbo. Cha kufanya kabla ya kwenda, tukapate riziki, tukale. Inabidi sasa niende kwa vitendo, tukale. Inawezekana hata neno kula likawa kwa huko hamnielewi. Tukale, baada ya kutoka kula ndio tuende tukamtafute. Na ninachokuomba leo, tuende nyumba hadi nyumba kumuulizia, huenda wapo watu wazima wanaweza akawamjua mzee wangu. Kwa vijana vijana mimi naamini wameshachemka, hatuwezi kumpata.
Na kweli lagwa tujage.
Sasa hiyo kaa hapa. Lugha na kweli lagwa tujage. Sijajua umezungumzia nini.
Na kweli lagwa twende tukamtafute sasa hivi.
Tunapita huku huku.
Kono.
Ha?
Twende huku tupitie huku.
Usijisahau mimi sio mtu wa lugha za huku. Yaani nakuomba sana, unanikausha mate muda wote kwa sababu unatumia nguvu kubwa sana kukuelewa. Hivyo unajua wewe uko na mimi tunaambatana mimi na wewe kwa sababu tu ya Kiswahili. Tofauti na hivyo muda mwingi nishaachana na wewe.
Huyu na huyu.
Achana na mimi na huyu ushaongea cha kwenu kingine.
Namona ko shalobalo alī nansūmba oko Ndondo.
Lile likijana lile.
Eh, Eh, abasanga nao neo balīyombayomba kīmba alīmūgīlīja mzee nani Mpimbo, kīmba Mpimbo nalīlīkiswaswa īling'wene nidimu idimu no.
Ndo liko na ndondo.
Ūyo namanile ūnamhala ūyo ūkoko.
Nani Majaliwa?
Ūmajaliwa nūūngī ūyo abange abanduhu nene.
Na Mpimbo ndo nani?
Natūmana angū lyalūmūgījaga īlyoi.
Ye kijana ndo namuuliza na ndi ndondo.
Īlishalobalo lyenīlo lyalūmūjaga ūnamhala ng'wenūyo.
Nelo lishalobalo na lenyewe lilikuona.
Eh, balībona lyalonikalalīlaga no. Nene nabona minala mpaka nīnga aho. Mpaka nane nabona minala mama.
Alijakwambia kitu chochote?
Nduhu shi, ataniwīlile shoseshose.
Ndondo. Ndondo sana ongea nini na huyo?
Tūmana ūnene mama nīyo. Kwanza nanogaga no īlelo. Ye. Ndītwala ūng'wangala long'wisho dūhū nakaje kwigūlilū maana īlelo lūshikū lūnaga.
Na nene nalīja.
Nūbebe ūlīja? Nene ūmami ūnekela kahela nakagūle būdagala, nagūle būdaga na mandege nasho.
Na nene nalīja kusha mandege.
Nūbebe? Ii, tūtwalage lūlū tukata nanogaga īlelo.
Ndo kwamba limeshafahamiana na ndondo.
Kūlitelela no īlīnīlo īlishalobalo lyako.
Kwanza nitaenda kumuuliza ndondo.
Ungeni mkampandika uyo waluncholaga.
Kiukweli tukitaidi sana ukunchola unamhala ng'wenuyo tutampandikile. Mpaka īyigolo īmhīndī aho yashika nakalamula dūhū kūntwala halī mbatī halī Chaula ili akipumzishe henaho aho.
Kwa hiyo ng'waneka gukwe nuko. Aha. Ila ng'wanone Ndondo. Miyolola. Ndete baba yanda ba mjini. Ndihambise yani mbize makini gete. Kwa sababu bayanda benabo bana ba mjini babipile.
Kiukweli mayu natīko kūkulemba shikolo. Nitaidiaga dūhū kūmūgīlīja hamo aniwīle chiza hajaniambia. Ila yeye tu anachosema ametoka Dar es Salaam. Mimi nilikutana naye tu pale kwenye ile njia panda ya kuelekea pale senta. Hayo mengine kusema baba yake au babu yake anasema tu ni ndugu yake anamuulizia.
Ila kwa sababu mayanda ga mjini na muyo balola siza.
Sawa gete mayo, lakini alibonekana ansoga duhu atina makoye gete ung'wene uyo mbona.
Angu bale chene. Ahene tutaki nayo. Shauri yako.
Enjaga gete wasiwasi kulinililo. Ulusho tokea doshikolo shose sose. Ikune namanile aho ashikilile. Unene ho mwenyeji wakwe gete ahena hashijiji ishi. Atina hang'wa kupelela mayu. Yaani hana kabisa sehemu ya kwenda.
Ahene.
Mimi ndo namjua yule. Kwanza ni mgeni. Hata wengine kuongea nao anashindwa.
Sawa. Toleke na kene ino lulu. Nene ndina nimo kwenuko. Sawa.
Basi nahene mayu nene hadu kunisambua.
Nahene lekana maleje lulu.
Sawa nahene.
Sawa.
Nkondondo.
Kinehe?
Umbe unyanda uyoyo wang'wenhile hang'wane. Kulekana mhayo wang'wenhile gwa kwiza kunchoba unamhala uyu. Ali na mhayo gungi wang'wenhile aha?
Chaula. Umno wigishije nang'hwe būjikū pe. Umekula naye, ukalala naye. Alafu ukashindwa tu kumuuliza ili aweze kukujibu hayo maswali yako. Si ungemuuliza tu usiku akakwambia.
Jamaa Kiswahili anachoongea kwa kweli mimi simuelewi. Tofauti kabisa na cha kwetu. Unajua usiku jamaa alikuwa akiongea, mimi nakuwa na yo kumia to. Kweli simuelewi. Waseka. Yo. Shusha kesheni.
Hicho Kiswahili anachoongea sasa yeye kule ndo wanaongea kawaida. Na ukitoka tu huku ukaenda kule kuzungumza au kuongea na mtu yoyote wa kule, utaonekana kama vile katuni wewe. Yaani watu wanakuwa wanaongea Kiswahili ambacho ni kizuri, anakiremba vizuri, anakitengeneza vizuri, anaeleweka kila sehemu. Sasa unaona unaongea kama vile huko unaenda kwenye macharupa kule.
Ndondo. Ndondo. Nimegundua kwamba kumbe Viswahili vipo aina tofauti. Akiwa anaongea usiposikiliza vizuri unaweza ukadhani jamaa linaongea Kizungu. Jamaa limekazana kuongea. Na yo kumia to.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kabla hajaondoka, hakikisha unakaa naye chini, umuulize vizuri kwa umakini kabisa.
Yo,
Tuondoke naye kwenda Dar es Salaam, tukajua Kiswahili.
bebe nangu. Mfano tumeenda, si ndio? Unaenda kuongeaje sasa?
Si
Na wewe umesema kwamba ukitoka huko kafika kule ukiongea wanakuona kama katuni.
ndio tukajifunza, tukaenda kule ukikako tu mwezi huu ukarudi hapa kijijini, kila mmoja anakuwa anakutamani akusikilize tu wewe unachoongea.
Ujifunze.
Ukienda kule unajifunza, hicho ndio Kiswahili wanaongea kule, hata wao unajifunza, unajua.
Bebe nangu ni waleka. Aleo ntondo. Ale elipeye. Chene icho Sizungu si Kiswahili. Amalolo. Enache konkonta. Anko abona kama kansaya.
Aha. Ilimi ndibona lyagwaga lilo liliphelela.
Aha. Nakamaleja loshiko.
Nahene ama
Sawa. Toshida.
nane natigeshaga najo kule ukulima yo wisi uko.
Sawa tobisa
Ete nikamcheki mama, alafu takuja jioni kumcheki jamaa hapo nyumbani.
Jamaa zao kwa Kiswahili hicho.
Sasa kama yupo nyumbani mwambie akufundisha Kiswahili bana.
Alafu kitu kingine jamaa mkilala usiku anajipulizia, anadute kama dawa ya mbu, anapuliza chumba chote. Hakuna kabisa. Chumba kinanukia. Yaani
Chaula. Wewe unaita unavonyunyu.
onyunyu.
Unyunyu wewe ukipika unaanza kunukia, sio mafuta yale wala sio dawa ya mbu. Unyunyu wanajipulizia ili kuondoa ile harufu mbaya, inakuja harufu nzuri.
Onyunyu. Tukijo pande kana masamfa. Ako kalenuka.
Masamba tena.
Ama.
Oteko kupande kama samba leo eneo baki wanajipulizia tu, wanajipulizia tu sehemu yoyote. Hamna masamba.
Ndio maana nakwambia uje mchukue jamaa yako asilale mle. Alafu mimi sijazoea hayo manukato, si unyunyu, si manini. Utajua Ndondo tuishasaidiana. Nimesema kwamba leo ndondo tokonsolo ngeni woko atizola loko mwane na ale magegete. Chau.
Chaula. Wewe unajua kabisa kwamba mimi bado naishi nyumbani. Kumpeleka yule mgeni nyumbani pale itakuwa ni maneno maneno. Igeshaga naho tegenshi kwiberi tu. Tulampandeke do mwenyeji wako mzee Mbimbo. Tutakuja tutamchukua tunampeleka kule kwake.
Ndondo. Mimi najua kwamba wewe ni jamaa yangu. Mimi najua kwamba wewe ni ndugu yangu. Kwa sababu wewe mimi na wewe tunafanya mambo yetu pamoja. Lakini kuendelea kukaa kwangu yule jamaa haiwezekani. Yale ni umesema unyunyu. Mimi yale maunyunyu si ndio anaweza kaleta hata matatizo ndani.
Hawezi kuleta matatizo ndani.
Naomba sasa kama inawezekana nini hela. Ayola alabule tosh. Ola lile godoro lyane. Nini hela. Hi? Shanga mnilipe si mkeni wako kama mwezi kunilipa njoo mchukue nenda naye kwenu.
Kumbe unataka hela tu wewe.
Ama
Wokwina.
hela.
Ehe.
Aina osheka. Ahena amshijiji hela.
Akote vile.
Hey. Ni chaula.
Watu ngeleja.
Haya bana. Kijiji watu wanataka tu hela kila dakika. Kwanza tu hela.
Akontondo hoyaka mwena kumwane. Neno mwana kula. Leo mimi nilishindwa kutokumpokea kwa sababu Ndondo alikuja akasema yule mtu sijui ametokea sijui wapi na hana pa kulala. Sikaamua kumpokea. Sasa mimi ningefanyaje mama?
Alokwiza kunibuja. Eh? Okabikinehe nale nateho hakaya.
Wa leo leo.
Kurwa kiroro tizire. Alokuja mwa mwenyekiti. Mukanshikeja kwenuko.
Lakini mimi hata kama likitokea lolote mimi nitamlaumu Ndondo. Na Ndondo kama unavyoona kwao hawezi kumpeleka mtu yoyote. Anakaa kwao. Sasa alipomleta kwangu na mimi nikaona nimpokee.
Wahobaga mwana one. Yani ndekwera geki bokaga uje mwa mwenyekiti. Orogo huma mwana okwigwa na temo. Leo mtizoni tolamo. Tuya kama mihayo nene.
Na mtu aloko mwa balozi. Sawa mayo, maka nolona je kwa balozi na mtu.
Leo kangeleja.
Sasa nikaona sio utaratibu mzuri niendelee kukaa naye wakati sijui kama serikali mpo. Ndio maana nimeamua nimlete kumtambulisha kwa wewe nsumba mwichane, ndio maana nimemleta kwako balozi ili ujue kwamba anaishi kwangu.
Mimi kwa kweli utaratibu ambao umeufanya ndio utaratibu ambao unatakiwa kwenye kijiji chetu. Kwa hiyo kuna wamwe ndio kumwane lolo. To shida mweno na hana na mala dobe gege mkenu loyo wenako no bebe ulikwa yeye. Kwa hiyo utaratibu umefuata wako zingatia vizuri kama tomojo mwene wafumela kahe.
Sikia jamaa yangu anataka kujua kwamba umetokea wapi, unaitwa nani. Kwa mwambie umetokea wapi.
Dar es Salaam.
Wengi Dar es Salaam mwani.
Abaswahili aba abangwani komambate hemaminazi sio huko kwenye maji yale ya chumvi akamwa menza akaburu. Baba toeho. Karibu sana.
Asante sana.
Anakuambia karibu. Ndio. Anakuambia karibu.
Karibu le kijiji letu lina utaratibu mzuri. Ongwelelo utaratibu wa nzengo. Kila kitu mwambie kwa kweli. Asiwa anatembea tembea usiku saa 8. Koja koma numba ka bantu koyozola. Utaratibu weno buteo. Mwela kekete chaula.
Toshita.
Pamala lolo.
Toshita hamalolo.
Jina ongwene elina lyakwe nani?
Mwambie jina lako, anataka kujua.
Kitimbu.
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 Kitimbu. Na wojero na kobocho wewe. Nakuulize kwamba ongenio mwene oyo wizako shiji kwetake ale na nemoke mwene.
Mwene huyo amekuja kumtafuta babu yake. Yaani kilichomtoa kule kwao Dar es Salaam kumleta hapa, amekuja kumtafuta babu yake. Babu yake anaitwa nani?
Mzee Mbimbo.
Babu yake anaitwa Mbimbo. Hamonte vile Mbimbo.
Yaani omwene oyo ingako nhwani controller gokoye.
Hama
Aitana kwa Mbimbo.
Mbimbo.
Yaya. Hamo nakao mojo sengi nitamuuliza shangazi yangu maana na wenyewe ni mkubwa kuliko mimi. Nikiwauliza wale wazee wazee naweza nikakupatia majibu makanza kose kose no kwinta majibu kekyo okitimbo Mbimbo wahale afumela nkhwani tokompande kato konkuno okoma koma mamina ka ikola kola tukoba jo taratibu tokompande kato na mara
Sema kwamba kwa sababu umemwambia ni Mbimbo ila yeye hamjui Mbimbo. Ila anadai kwamba shangazi yake kwa sababu ni mzee wa siku nyingi, pengine atamuulizia, anaweza akawa anamfahamu Mbimbo. Kwa maana akimjua Mbimbo mimi ndio ataniambia kwamba Mbimbo ni nani, lakini yeye mwenyewe hamjui Mbimbo.
Samahani, bwana yuko vizuri lakini
Yuko vizuri, kuna tatizo Ndio.
kabisa. Disha lijayumba.
Ankwale bocha keke. Elitishi litenayumba kuko mwako elitishi.
Mwene ketele tishi leho ila lale toba yakokera nolo ya ukalabela makolo. Ankale ominge to matishi nge akange kaponyiwa machalala.
Waniho vijeno bebe. Huwezi kumchukua yule mjamana kwenda kumpeleka kule kwa balozi alafu unaenda kujikabidhisha wewe wa kwako wewe. Mambo gani sasa unakuwa unafanyana ya kijinga? Mimi nilimleta kwako mpeleke kwa balozi wewe. Hauna nani aliyekutanganya tanganya umpeleke huko wewe. Huwezi kumchukua yule ndugu yangu na kumpeleka kwa balozi, unataka kumfanya wewe wa kwako, unajimilikisha wewe. Mambo gani ambayo tunafanyana? Mimi nilimleta tu kwako siku mbili ili umtafute ndugu yake tu tumchukue. Unataka kujimilikisha wewe wa kwako wewe.
Tondo. Kumbe wewe kumleta kwangu ukamwacha, ulikuwa unategemea nini? Na kama ulikuwa unaona mimi, kwa nini usimchukue ukaenda naye kwenu? Mbona uliondoka jumla?
Mimi niliondoka kwa sababu nilikuwa namtafuta ndugu yake wewe. Nilikwambia mimi naenda kule kumtafuta ndugu yake ili tuje tumchukue. Yule amekuja kijijini kumtafuta tu ndugu yake, Mzee Mbimbo. Tunakuja kumtafuta ndugu yake, tukimpata anaondoka. Unampeleka kwa balozi ili iweje wewe? Ili iweje wewe unajipendekeza kwake?
Tekereka kashi, no, tekereka kashi. Kama ungejua kwamba mimi Chaula sifai, usingemleta kwangu, lakini kwa sababu unajua mimi ndugu yako, rafiki yako, ndio maana ulimleta kwangu. Lakini kosa lako umemleta kwangu ukasema nitakuja kumchukua siku 2 au 3, umekaa siku 5, siku 6. Wanakijiji, wazee wa Nzengo hii wakaniita, wakaniambia, Chaula, unawezaje kukaa na mtu huyo ambaye hujui anatoka wapi? Akipata matatizo utafanya nini? Na mimi nikaona kweli wewe unajua taratibu za kijijini kwetu, unajifanya mjanja.
Wewe na wanakijiji mna matatizo nyinyi. Abana Nzengo vya mna matatizo bengwe. Kwa nini mfuatilie tu maisha ya watu? Mnafuatilia wanachokipata. Mnajipendekeza tu kwake. Nyinyi hamjui mimi nakipata nini kwa yule wewe. Nilikwambia tu yule anakuja kulala peke yake. Asubuhi anakuja nyumbani kwetu.
Kwa unataka mimi Chaula umeniletea ndugu yako huyu, si jamaa yako, afu ifikie hatua nipate matatizo mimi, wewe yaani ufurahie tu, si ndio?
Mimi nishakwambia wewe ulikuwa na la kwako jambo moyoni wewe. Ungelikuja nyumbani ukanitafuta mimi ukaniuliza, umeenda kumchukua na yule mwanamke yule mama yule, ukaenda mkaanza kushauriana ujinga ujinga hapo.
Kumbe ni Takela kakashi Tondo.
Unapeleka kwa balozi ili iweje sasa?
Kama ulijua kwamba mimi na Chaula kwako nitakuwa sina thamani, sina maana, ungemchukua huyo ndugu yako, huyo jamaa yako kampeleka kwenu. Tofauti na hapo, jenga na wewe nyumba yako, usimlete tena kwangu mtu wako yoyote. Chukua ndugu, akija jamaa yako, chukua nenda naye kwenu, usimlete kwangu. Ukitaka kumleta sijui kwangu, na wewe ujenge nyumba ya kwako.
Yaani wewe una matatizo kuanzia wewe mpaka wanakijiji wako wote mna matatizo. Na huyo balozi aliyempokea wote mna matatizo. Kwa nini umpokee mtu humjui?
Kwa taarifa yako, yule mgeni sasa hivi yuko chini yangu. Serikali ya mwenyekiti na Nzengo wote wamesema Chaula kaa naye wewe. Sasa unasumbua nini? Kakae naye kwenu.
Wewe umekosa cha kufanya wewe. Na kama sasa ukitaka kunijua mimi ni mtoto, fanya hayo mambo yako ya kijinga wewe. Kaone na kiuno chake yako. Ndio maana keusi kama mafuta ya bunduki. Bwana na wewe uliamua kukubali kwenda kukaa na yule akakushikilia akili yako wewe. Hata kama ungekuwa unafanya ungekuja mimi kuniuliza kwanza alafu ndio kaenda kukaa na yule. Nilikuchukua mimi pale nikakupeleka ili uende ili wewe unalala tu pale, sio kwenda kukaa jumla jumla. Asubuhi asubuhi tu mimi naenda kutafuta na muuliza Chaula, yule jamaa yuko wapi? Alafu wewe hata huonekani. Alafu unakuja tu na kwamba hivi umekabidhiwa kwa mwenyekiti muishi wote. Au unataka umjikabidhishe kwa Chaula uendelee kukaa naye pale nyumbani kwao? Kwa nini lakini unakuwa mtu wa hivyo wewe? Kwa nini unashindwa kuja kuniuliza mimi kama ndugu yangu? Sasa hivi nataka niende kwa balozi mkanishirikisha kama mimi rafiki yenu. Alafu mnaenda tu watu wawili. Wao huyo Chaula amekupa nini? Amekurupuni rupuni mpaka sasa hivi unamsikiliza tu peke yake yeye.
Ngoja kwanza. Unajua tuwe wastaarabu. Sisi ni watu wazima. Sisi wote vijana. Mbona unaongea kama ndi ndi ndi? Yaani unaongea unanikaripia. Unaongea kama tuna ugomvi. Kwa nini?
Wewe hujo wenheregije. Weneregeje pye yombo mshije jeshi.
Ndio kwanza
Yaani ni walote bebe pe agena ya niga totokeza kageke. Kwa sababu yako tu wewe ndio umekuwa sababu.
hapa katikati umepita sehemu kubwa, sijaambua kitu chochote. Maana yako nini? Usiniongelee lugha ya kwenu. Hivyo ukiongea lugha na mimi nikiongea lugha tutaelewana kweli?
Ndio maana nikakwambia wewe ulikuwa na jambo na yule. Haiwezekani mjipepe tu watu wawili mnajipeleka kwa mwenyekiti na kwa balozi kule mnaenda kunizungumzia mimi. Alafu mnafanya mipango, wewe unakabidhiwa kwa Chaula. Chaula ulijipeleka kwa wewe kweli kweli.
Naomba unisikilize. Jaribu kuongea Kiswahili. Wewe uko karibu na mimi kwa sababu ya Kiswahili tu. Nisikilize. Wewe ulinipeleka kwa Chaula.
Swala la Chaula kunipeleka kule kwa mwenyekiti wa kijiji, si ndo kiongozi wa kijiji, kukabidhiwa kwa serikali, kwa maana kijiji kinitambue. Na hili limefanyika kwa sababu tu mimi naishi kwa kijana ambaye hanitambui, simjui, wewe ndo mwenyeji wangu. Hata mimi nimekubali kwa sababu mimi ni binadamu, nimekuja hapa ugenini. Lisije likatokea tatizo ambalo linaweza kunifanya mimi nipate athari kubwa. Mfano mimi nikipata tatizo, Chaula atapata wakati mgumu kunisaidia, nimekufa, naumwa au vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo kunipeleka kule na kukabidhiwa, hata mimi nafsi yangu imelizika. Sasa kinachokuuma wewe nini?
Mwali nakafumbo bengwe.
Ha?
Mna kitu ambapo nyinyi mmekificha kwangu. Kama ungekuwa unajua yoyote, si ungenifuata nyumbani kwetu. Ukaja ukaniambia rafiki yangu Ndondo, twende kule kwa balozi au kwa mwenyekiti, wametuambia twende tukajikabidhishe kule. Alafu mnajipeleka tu watu wawili wawili. Kwa nini usinifuate wewe nyumbani kwetu pajui wewe?
Wewe kila ninapopita wewe unaniambia kwamba hapa hapa kikomo, hapo usipite, pale kuna mtu fulani, yule usimguse.
Kwa sababu kuna mila na tamaduni za kijiji, usiguse guse kila sehemu, lakini nyumbani kwetu unapajua.
Na hapa jua nilikuwa na mimi nadhani mila za ulizokuwa unaniambia mimi ni zinahusu nyumbani kwenu tu, sio kila mtu. Afu
Sasa kwa nini usije nyumbani kwetu kuniuliza kama ulikuwa unajua hizo?
nataka uelewe kitu kimoja. Mimi sijaja kupata shida. Mimi huku nimekuja kumtafuta babu yangu. Sawa? Sijaja kupata shida. Usinikaripie. Yaani ongea zenu nyinyi mnanipa wakati mgumu. Mimi naona kama mnanikaripia, mnanigombeza. Kwa nini mnanigombeza?
Ubebe no Chaula elingwe limo. Sasa ngoja nisikilize ba. Kuanzia leo hii ninapoongea, pale ujiandae, mimi nakuhamisha pale kwa Chaula. Tajua mimi nakupeleka wapi sehemu nyingine ili usiendelee kukaa karibu na huyo Chaula wako huyo. Ngoja sasa na huyo Chaula wako huyo.
Kwa hiyo kazi yenu kunifaulisha. Alafu sasa wewe umesema kwamba Chaula ameshikilia akili zangu na amefunga kwenye mfuko. Mwambie Chaula akupe akili zangu uzitumie wewe.
Nenda kuzipepa na hizo akili nitaweka kwenye ule mfuko wa lampo mkubwa. Ondoka nazo. Ifanye nyewe kama vile
Kuishi ugenini shida. Utafanyaje?
unajua kule nyumbani kwetu kule sisi tuko safi.
Ukukaya?
Tule safi getu kukayo bise.
Nang'hana. Nang'hana.
Yano kwenu huko gatiko makoye.
Afu nizukwa mhayo. Ili nani ili yandele ya mjini lya wiza wiza sheku shekwelo. Hivi uligasha nalyo bebe?
Hangi.
Yangu nene ndibūja dūhū lakini gūtī gobūbi, ndibūgīja dūhū.
Kwani walitogilwe?
Ndūhū. Ūlū īdūgūlū likigashaga he? Lyashikelile ng'wanani afu lyafumīlaga he? Gīko dūhū.
Umwe lizilo mwene mlile nchola nduguye. Mzee Mbimbo.
Nalībūja dūhū kwasababu ūlūshikū lokwanja aho lilīshika dūhū ahasenta aho nūmanhya nalyo. Lyanja kūnibūgīja nkīmba alīnitana hīmba sisi, hīmba sisi.
Umwene uyo wizile umshijiji umukunchola nduguye wingilile Dar es Salaam.
Bale?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Eno nene agenayo ndūhū.
Ng'wani, ng'wani.
Kwani nsī ja hanze.
Duhu Dar es Salaam Tanzania ng'wene umo duhu.
Bebe kūnū tūtī na Dar es Salaam.
Ilimo?
Ndūhū ītīmo lwakwanja ndikwa kwa sababu īlīho Mwanza, Ng'wani, īlīho
Wingilile lūlū ahi Ng'wani, huko wingilile ung'we.
Mwanza aha bakitanaga mpatī kanda ya ziwa.
Ung'we lūlū wa Ng'wani sio wa kunu.
Bebe akiza na ndege?
Akiza na ndege mpaka Mwanza au wiza mpaka kunu.
Ikola nghana na ndege.
Aya nakuboje kamayo. Uno likabokeleja bokeleja amo wakatogilwe shinango.
Ndoshi. Ambu ambu wiza nghana ng'wise mama nampeleja nakashe.
Uleja koshi.
Nakashe mama. Nīlīmi nalyo lyekaga mpatī.
Mimi mwenyewe nimekaa huko nyumbani nishamaliza kazi zote nikajifikiria nimechoka choka nikasema ngoja niende nikamsalimie yule rafiki yangu. Ndio unakuja naona unapukuchua mahindi.
Shineyo kolochele miligwe gete bila kunibona. Meme.
Mbona unacheka?
Niso kwa mayo. Koi. Ile mpate yeye. Ile kitimbu.
Ile kitimbu limefanyaje tena?
Koi lyanichingaga. Yale lyanisango huko kwishamba ndeswagela noni. Ndio niwe nitana nuja. Au naje lini linanipenda sana. Koi natogwaga.
Na ukalikubalia.
Natuma kolizunele jamana leo shikondono. Oloni kolone na hamoyo. Yale lyashika. Yale lyapumo kele ndono.
Sasa ndono kama aliona hajakuongesha kitu chochote.
Itikwile kwanza. Kwa sababu aho tulemalekeja malekeja tukuyonga. Nololo kunyuma nomona. Nani no humula tu koi naye kaka.
Sasa ndo akienda kumwambia Chaula.
Bakwimana boyini. Nolubiwele. Nene nkoi nachingo kwale niwela nini mimi nzuri sana. Nko nzuri sana wewe. Natoka kwa sana.
Mbona ukampenda kitimbu?
Natalisunile kicho shinakuwela kunene. Na humula tunga na wipu aho naloloko okonuma no muno ntono. Katula gato umna kwizana kasukile mende.
Ma
Naku nabikiraga na maharage. Kemba nayo kanyaga. Embaleka kahena na kalole.
Hamisi alishampenda kitimbu hapa anavunga vunga tu. Malizia na mimi niende nyumbani nikachukue mahindi.
Ene tusumba nono wewe tusani choto.
Tusumba simjui, hii ni spray.
Eh?
Sio tusumba, ni spray kwa ajili ya harufu nzuri.
Spray.
Yani unukie. Yani usikie kunukia, yani kufanya eneo linukie ama mwili wako unukie kwa ajili ya mahaba.
Ene
Jamani huyu. Jamani.
Yaani bebe.
Huko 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 na.
Biyo kuno hange. Iye bebe nangu bebe.
Tunatoa kibeberu.
To nalema kunene ukuno bia. Ntekamwera no meme ngoi.
Mwenyezi Mungu nisaidie kuijua hii lugha ngumu sana, na mpaka nakuja kuijua hii nitapauka mno.
Yaani aha ntekamwera umeme kwamba naleno teibeke yendeshika natoifula kanobeka mwibeke. Yaani
Tatizo sikuelewi, na hapa ninachokifanya ni kukushawishi tu ili mradi uwe karibu sana na mimi.
kine
Sikuelewi, yani unaongea sana lugha ya kwenu. Yaani haya yote ninayoyafanya ni kukushawishi tu.
nakono. Nalekangwera umeme. Umeme ndekangwera.
Wewe umeme. Aya we. Sasa ndo nimemkosa. Sasa hii spray isije kaisha kabla sijamalizana naye huyu.
Leo ndekangwera no meme.
Balizokwa. Jakwenoko.
Chawiza tu.
Mulemara kukaya.
Chawiza kete ndira kawiza.
Yelegawiza mai.
Eha nte wai koja kule meme na kangwere. Tenukia nkoi nenkaga kweno kono.
Wamnokia manini?
Nalenukia. Nabekage habia natizo chafula mwenda goneje na kangolokejo meme nalamalo kongolokejo meme no beka mwibeki mpaka rushiko shikukulu. Bebe bebe bebe. Nikamagambo pante choizolole. Ulani time kashira manukato kana. Kashira kabunukie tekwera keke na tuta ketucha. Neo nelimela nango lishira kwa nchelero. Kwanza ulani bwane tomo tenukia natoka ka natota kaka na swale shino shose sose. Kwanza ntewa ikule memotizo nitucha.
Balizokwa. Wewe.
Meme nkoi. Ango shele ele mpatele.
Ilo tizongwera munhu.
Ya nani? Simwambii mtu yote, mimi naambia. Kipi kinakuchekesha chekesha?
Ng'ana utongwela munhu. Koi na koi. Na yani sanga uko naleta haminzi uko lwinzi.
Onani?
Angwele kitimbu shi.
Kitimbu ngweno ya Liza Comments.
Uko lwinzi. Yani aho lisango lileniwila giki tujage tukayeleyele. Yani nolema aho nalema nkoi lyunidima aha.
Ndio dima hena hale kitimbu lenele.
Aha lyunidima gete. Udegelekaga lulu. Kwanza unisanga nali halwinzi uniwila giki tujage. Tuje. Nene nduhu natuja. Koi unegela. Meme natale ukubona aha. Amo diwani. Uyo akanukiaga du abangi abantu bulumbalumba tu. Meme aho nang'wigela aho nita inatila nashijiji aha amo diwani du. Diwani ayo nang'wigwa uyo alinukia gete lyoyi ila yoyi koi. Nkoi ndegelekaga ndegelekaga.
Ndio mafuta gani mbona ananukia vizuri?
Iliande lene lisumba. Isumba natale ukubona ha. Akijiji. Koi malidi amakono lulu. Tu koi masheko. Etege. Angu lilini hadikija lilamba. Angu lilini langa itaga gete.
Na uko kupata.
Oshirango ye.
Ehe.
Yani koi meme. Nayegile moyo. Nayegile no nkoi lyunilanga nokwitana ing'wani. Lyuniwila nalashike kwenoko kuyomba ng'wani. Maana lyaniwīlaga līlīnitwala.
Nilikutoa.
Lyoni Dar es Salaam nayombe Dar es Salaam. Nushika nuyomba Dar es Salaam. Bumana nde oko. Lyeniwīla likunilanga na Kiswahili nkoi lekaga du. Lene nkoi hashijiji aha ndūhū.
Kwa hiyo saizi na utakuwa unaongea Kiswahili.
Tena ndimo yuyomba nang'we Kiswahili ya. Ūlūshika nakwitana meme nabebeja nane Kiswahili. Nene nkoi nayegile nahamoyo. Yene īlī kitimbu shekuo. Yawiza isumba.
Na wewe unataka kitimbu.
Nayoyombaga bebe lūnene natale kūyomba ila yene shegu no lyawiza. Lyanilamba aha gīkī līnegeleja angū lyūnitana mpenzi.
Mpenzi. Kwa hiyo ndo mpenzi wake na yule.
Alafu lyūniwīla gīkī penda sana.
Jela kemayo.
Nene na nale ja kwenoko. Kwa center. Ila ndugu yangu nimekuita hapa nakwambia kitu hiki. Unatakiwa uwe makini sana.
Watu wanaona nichanganya. Sasa umakini wa nini? Wewe umeniona, umenisimamisha na mimi nimesimama. Tena unaniambia niwe makini.
Na kuchanganya. Kuwa makini na huyo ndugu yako.
Ndugu yangu. Hebu niambie mimi na tatizo naona pendaka toka umetoka mjini unapenda sana kuongea kwa mafumbo. Hebu niambie kuna nini?
Waswahili wanasema hivi, kikulacho kiko nguoni mwako. Nene naja.
Meme. Meme. Kwa kumbe wewe kwenye nguo yangu kuna kitu kinaila sasa hivi, si ndio? Niwe makini na ndugu yangu. Ndugu yangu si ni Ndondo. Hapo ndio maana Ndondo simuelewi sasa hivi. Ndondo kuna kitu atakuwa ananificha. Kuna kitu Ndondo ana Ndondo. Hey. Wangela he.
Nengela uko ashibanda.
Sawa. Naomba nikuulize kitu. Nimekutana na Memena. Sasa Memena kuna kitu kaniambia, unajua kinanichanganya. Kwanza ameanza akaniambia niwe makini na ndugu yangu. Baadaye akaniambia kwamba kikulacho kiko kwenye nguo zako. Sasa mimi nimekuja na jisachi kwamba pengine yeye ameona kinachonila kiko kwenye nguo zangu. Hebu jaribu kuniangalizia, pengine mgongoni huku unaweza kukiona kinachonila.
Hebu subiri. Wakwela gake?
Kikulacho kiko kwenye kipo kwenye nguoni zako.
Kikulacho. Yaani ni hivi sawa. Mtu akikwambia kwamba kikulacho kinguoni mwako, basi hiyo maana yake kwamba kuna mtu wako wa karibu labda anakuzunguka wewe.
Mtu wangu wa karibu mimi.
Ehe, ndiyo maana yake hiyo.
Mtu wangu wa karibu, si ndio? Au ndio maana kaniambia kwanza, neno la kwanza, kuwa makini na ndugu yako.
Yawezekana sasa.
Baadaye ndo ananiambia kikulacho kiko nguoni, kwenye nguoni zako, kwenye nguo zako. Sasa nikaanza kujisearch kwamba kwenye nguo zangu mbona simuoni mdudu? Ndio maana nimekutana na hapa ikabidi nikwambie. Si ndio? Kumbe atakuwa ni ndugu yangu wa karibu ananizunguka. Nani sasa atakuwa mtu wangu wa karibu ananizunguka? Ndugu yangu ni nani sasa hapa kijijini? Atakuwa ni Ndondo. Kwa hiyo Ndondo ananizunguka mimi. Ndondo. Ndondo ananizunguka mimi. Ndondo. Natami yaka kete mihayo yeye. Natami yaka kete. Yaani obebe gete Ndondo rafiki wane, ndugu wane. Katudako lemfitini. Ndondo. Wo mimi najua naishi na wewe, nikipata story lazima nije nikwambie Ndondo kuna moja mbili. Nikipata kazi lazima nije nikwambie Ndondo, twende tukapige kazi, najua wewe ndugu yangu, kumbe wewe adui.
Bwana tukwelera gwisho ulimaanisha.
Ole utoni lelo nini? Utoni lelo nini? Hunielewi, si ndio? Leo nimebadilika, mimi si ndio Chaula rafiki yako. Sasa kwa taarifa yako nimeshapata data zote. Data zote. Huwezi kunidanganya kitu kwanza. Sasa naomba unisikilize. Memena ni nani yako? Memena si ni demu wako. Memena si mtu wako wa karibu. Kakaa na mimi akaniambia, Chaula, muangalie ndugu yako. Muangalie vizuri ndugu yako, kikulacho kiko nguoni mwako. Wewe ndio ndugu yangu, nani mwingine ndugu yangu hapa? Kwa hiyo kumbe wewe sasa hivi unanila mimi, unanila. Uko kwenye nguo yangu unanitafuna, si ndio?
Ni kiherehere gani kilichokufanya kunyanyua tu miguu twako kwenda kuzungumza na Chaula mambo yangu mimi? Ulienda kumwambia nini huyo?
Kwani mimi Chaula nimemwambia nini sasa?
Naomba unisikilize. Sawa? Mambo yangu mimi peke yangu na yule mgeni yule, wewe hayakuhusu. Au huyo Chaula hayamuhusu. Niachie mimi peke yangu, najua jinsi gani ya kufanya. Niache kabisa niendelee na mambo yangu kwa uhuru. Tena kama ukiendelea kunifuatilia wewe, meme, endelea sasa wewe.
Mimi Chaula si nimemwambia tu mambo ya huyo ndugu yake kwamba awe makini na ndugu yake. Sijamaanisha kwamba ndo wewe.
Ndugu yake nani? Mzungumza huyo ndugu yake ni nani?
Nimezungumzia huyo ndugu yake mgeni huyo anaishi naye nyumbani kwake.
Ngoja nikwambie kitu kimoja meme. Ukiendelea kufuatilia mambo yangu mimi na yule mgeni, nitakuja nikufanye kuwa kakitoleo kadogo. Nitakachinja kwa kakichwa kako. Si unajifanya unajua kuongea wewe. Endelea za kufuatilia fuatilia mambo ambayo hayakuhusu wewe. Tena niangalie vizuri kabisa wewe. Mambo ya kipumbavu pumbavu nyumbani kwangu.
Ni kitu gani au ni nini kilichokutoa hapo ukaenda kumwambia Ndondo mambo niliyokuambia mimi?
Kwa hiyo kumbe wewe ulivyoniambia kwamba kikulacho kiko kwenye nguoni zako, wewe ulitegemea nini?
Siri yako mimi na wewe. Unatoa hapa maneno niliyokuambia mimi unaenda kumwambia Ndondo. Unamaanisha nini sasa? Wewe Ndondo umemwambia Ndondo anamuhusu. Kwa nini umemwambia Ndondo kwamba mimi nimekwambia uwe makini na ndugu yako?
Kwa hiyo wewe ulivyoniambia kwamba Chaula kuna angalie, muangalie, kuwa makini na ndugu yako. Ukaniambia kwamba kikulacho siku zote kiko kwenye nguoni zako. Sasa na mimi nikaangalia nani anisaidie, sijui fumbo mnasema, nikampata mtu kanifumbia kwamba kumbe ndugu yako, mtu wako wa karibu atakuwa anakuzunguka. Nikaangalia kijijini hapa nani ndugu yangu kama sio Ndondo, kwa sababu Ndondo namuona tu tabia zake sio zenyewe.
Kijiji chote hiki ndugu yako ni Ndondo tu. Kiasi kwamba mimi nakwambia haya mambo, nakwambia hivi, unaenda kumwambia Ndondo. Nimekwambia kwamba ni Ndondo. Au ulisikia nimetaja mimi ni Ndondo? Mimi mpaka Ndondo ananitukana mimi, ananitukana mimi kweli. Kisa wewe.
Kwa hiyo niambie wewe ulikuwa unamaanisha nini? Kwa kumbe ningeenda kumwambia nani? Au nini msemo wako ulikuwa unamaanisha? Wewe niambie kwa nini ulinifumbia?
Nikwambie na wakati umeshaharibu umemwambia Ndondo, mimi mpaka natukanwa na Ndondo.
Ndio utajijua sasa, uniambie nani aliyesababisha yote hayo.
Ndondo nitajijua mimi, si ndio?
Usinipandishe, angalia mimi ni mwanaume nitakutengeneza.
Na sio kukupandishia tu, hata kuzimaliza najua.
Wewe nalekolola doho. Chumbafu wewe.
Bebe Ndondo.
Mama.
Kulwaki haha ulibiza giti munhu uliho utiho? Imilimo jako nduhu nukweleweka. Ikale wapandikaga ihela, ihaha nduhu. Uli kinehe haha? Ilyanda ilo lya mjini hilo lyammajaga masala ihaha. Nduhu isho ulita.
Toshi mama. Nene litanidimila masala. Mbona milimo nene ndiyita du na hang'wako ndiyiza du gwagwagwa. Hamo nene lyanidimelile wakati kila siku isho shileta shijiji ndiyita du.
Ikino
Kilolo gwabo bubo ugonetile nene kwani umchijiji kila muntu alioniyomba nene du. Babi banamhala baliniyomba du nabizile bize nunyanda ng'wene uyuyo. Unene ukuyoyela nangho du na ndeo.
Shinaga wabile nswahili nangho. Lyakomagije masala ilyanda lyenilo. Kila isho ulita hu kwene uko ulubuka du ujile kwene uko ulitegemea naleke ukuyomba nahumule lulu nayegagano. Yoi nayegagano uliniyeja ki lulu?
Mangu gane.
Gashinaga nahumule. Balikuyomba kwa sababu ni milimo ihaha woyile. Imbele walemaga nishibarua, ihaha nduhu. Uliyungayunga du nduhu nukwita gwa nghana. Kulwaki?
Ane nubebe nguhu yo wenhelegije. Umesababisha kabisa, umeenda kumwambia Chaula yule amchukue yule mgeni ampeleke kule kwa mjumbe.
Ubebe ukang'wanukula munhu uyu utandebile. Bebe waluyomba ibi kinehe?
Mimi nilimwambia tu kula analala tu asubuhi naenda kumchukua tunakuja tunatembea. Napata hata shilingi ngapi ngapi. Wewe umefanya hivyo, mimi niwe naenda tu shambani. Mimi shambani natoja gona nuko migunda. Ateko kuyoja kila siku. Paka makono gakomelile. Nuloko ndima mnu ayorumira dolo ambabasha.
Ihaha nangho wabile iswahili. Ulihaya kujimila. Ulijimila ihaha. Ndikwila giki kwandija lelo wandye kulimilija, lolaga amaswa umo gokolaga giki. Luganga pye uluganga lokolaga maswa du.
Natoja eno lo kwishamba mama unene natojaga. Kuhaya kwamba naleke kuyobeta hang'wako, mimi nitaacha hata kupita hapa nyumbani kwako, lakini shambani mimi siendi. Na huyo Chaula mimi nitaenda nikamwambie kule. Hawezi kutaka tu kujimilikisha huyo, mimi mgeni nimempeleka kwake. Anaenda nampeleka tu kwa mwenyekiti, anaenda kumwandikisha ili ajimilikisha, au anapewa sasa yeye hizo hela. Au anapewa yeye sasa hizo hela.
Ihaha wabile nswahili no. Bumaneja bulihaya kukubitila. Niyo bukaga gete.
Mama, mimi nimekuja hapo kwa jambo hili moja tu. Balizokwa. Balizokwa ananitukana, ananichukia kisa lile likijana tu lilotoka mjini. Mama, Balizokwa ananitukana mimi kweli? Ah.
Meme na ng'wanone. Iyeniyo imihayo ying'we ikushila duhu. Elekanaga nayo. Nakung'witana uBalizokwa. Nakung'wigisha. Mihayo ying'we nakuyimala. Uligwa?
Lakini Balizokwa mwene huyo Balizokwa. Gete gete Balizokwa. Labuda. Sijui tu amebadilikaje. Balizokwa rafiki yangu kabisa, mimi rafiki yangu tu, afu anakuja ananibadilikia badilikia tu kisa li mtu limetoka mjini tu.
Iyoi kwani lyanjingile nulu kinehe?
Ango wao wenyewe wanakuwa wanaitana kwenye machocho huko wanaongeleshana, mimi wananiacha pembeni nimekaa. Wakimaliza anakuja ananiambia twende. Ukimwambia kitu hiki anakutukana, anakwambia niache mimi. Balizokwa yani alishakuwa ni mtu mwingine kabisa. Ukimwambia jambo hili anakwambia sijui nini. Kisa tu ile kijana linanukia tu ndo analipenda. Ananiambia mimi niachane naye nisiwe rafiki yake tena. Balizokwa huyu. Linatuchanganya tu sisi. Ah.
Nene namalaga lulu.
Lakini Balizokwa mama ukae naye vizuri. Hilo likijana la mjini linamharibu Balizokwa. Anasahau kabisa kwamba hapa kijijini tunaishigije sisi. Analipenda penda tu milo likijana, mimi yani mimi sijui tu hata limekuja tu huku kijijini kwetu kufuata nini tu. Si bora tu lirudi hata mjini huko kwao tu. Ah.
Emaga nijele manombo kwenu huko na kazuke.
Sawa. Balizukwa. Nang'witana henaha. Dehaye mihayo ying'we ishile. Natohayaga kuyikala ng'wilubīlaga kila siku. Ung'wiyo wizaga alīlīla. Niwīlage nibūlī lūlū ūlīhaya kūbipa gīko, ūlīhaya kūngwisha ūmagufuli ūmamiyo angū. Ūlīhaya banhū balīkūlola kinehe lūlū ūmukijiji ng'wenūmu. Mmanile gete ūnene henaha natī na baana. Baana bing'we imba nayombe kinehe mnelelwe. Ūnene namulolile bing'we dūhū, nene ndī neji dūhū. Nibūlī ūtanelelagwa?
Mayo nene na tena ni ya bubi. Kwani nene na kabisa kashine ya bubi. Umwene uyo meme nene ndemona du. Umwene kila ho nibona no nyanto uyo ngeni uyo anko wanja kunikumokeja mayo mzengo. Mayo kwenekele kutena no konghana. Oni bwana nangu amo nyanta mwene oni bocha ananiuza ananiboja boja kwamba ngo uko kumatongo mwanani uko nantwala uko matongo tojamba goko mongo tolola lola ango na manya no meme wanja kuniseko na tayamane Kiswahili alafu mwene alejale ni kumokeja du kembale ni choba kafu meme oyo nalemona tone noyo
Juzi tu hapa alikuwa kichakani na lile kijana lile. Kisa limetoka tu mjini linanukia nukia ndo analipenda. Analipenda ananisahau hata mimi ndugu yake.
ndugu yangu.
Usu mimi kama ni rafiki yako tu ni sawa sawa tu na ndugu yako. Wameenda kule kichakani wakaniacha mimi nimekaa barabarani tu wakaongea.
Wewe meme wewe. Bebe meme bebe bebe meme.
Nileka geshi do.
Nakula kekero lenye chiro chiro yako tumange ko yombo yombe kwambo nene ole mwela na le yombo nene.
Mayo le mulolo mwana huyo.
Īsho nalītogwa ūnene īmihayo ying'we īshile īlombagi misamaha īhaha ng'winhage nkono ūng'wiyo natūhayaga kūsekwa ūnene nalīmlela dūhū. Mmanile gete ūnene ahenaha natī na ng'wana wosewose, bing'we habana bane īlelo īlīhaya kūbiza kinehe natūhayaga mihayo.
Mama huyu Balizo kwa mimi kila siku namwambiaga ukweli, kila siku namwambiaga achane na hilo likijana, hataki kunielewa.
Meme enango bebe kine ho bebe. He kwa sababu haya kabebe.
Ūbebe ūyūnidegelekaga īliyanda lyenīlo kanga lyakukanije īhaha ūlīyūshimīza nalo kila kwene ūko ūlīja ūlīnalyo dūhū, ūlīhaya kūbipa. Mpaga nantūlīle simu ūmamiyo.
Balizo kwa.
Īyoyi ntumelelagwa.
Ujue mimi nakupenda sana, lakini wewe rafiki yangu wewe uachane na hilo likijana, litakupotezea tu muda wako.
Ai wewe unkamnambia owera kwa kashira kake nayo. Yo imemere nakubuje. Mayuyo gete natizokuhumulira maana kuleja kule kula. Esho shenele kijo bebe au luya kyolo leko lumere goko bebe lokweneleja kwigwa mano lokokobona mayo okayombo konzengo ili bakuinehera ili bakotoje ili bakweteke wewe kwigwa mano kokobona mano kuja kuyomba kunzengo bila kuni bojone biyoko dimela mayo aha moyo okobocha utagobone utakwigwe otena boshahidi nabo okobocha ukatwala uko nzengo nibule meme ya otizoni bundulira ndeko boja kwamba nibolo bebe otina shikuba shakudimira mana kukwetera buchunguzi kembo olota yompe lolo tolaga mshikuba taka buchunguzi umane bebe utakwigwe utagobone okotwala uko nzengo ehaho okotwalile kule mayoyo ndekwigwa tuhu nakole onke nibole meme ubebe ulikiko
Lakini Balizo kwani nimefanya vibaya mimi kumwambia mama? Si nimeongea ukweli kwa sababu hayo mambo mimi nayaona, ndio maana nikamwambia mama.
ule yomba wogonga na kulehe hivyo mane kwamba ndeyomba na bebe kisoga gete. Ndeyomba na bebe kisoga gete. Utizwete na pelana hamoyo. Yani utizeneleja na tumo ke hahatu. Nibolo bebe isho shakwenele kije uli na machungu kena nene mbagojo kakubuche mayo kutwale. Konga na kulehe na kubujaga.
Ango naleba lola.
Okonga na kulehe konga na kubiete kake kumbate meme. Eh?
Sina kuonaga wewe unakuaga na hilo likijana tu, ndio maana mimi nimeenda kumwambia mama.
Ivi nakubuche lolo.
Sijui ndio linaitwaga linani hilo, sijui ndio lile la mjini.
Bebe meme. Obizile nani bebe hali nene? Ya? Obizile nani bebe hali nene? Afu yu uteko bona tomo ule tutumira. Teko bona tomo ule yetira. Ya? Ule ni weleke ko kwamba kwani bona kano kichano bebe ule bo shahidi kwamba kwani tulijinga no mweno yo. Ule bo shahidi ko bebe.
Alafu meme bebe olonjiwa na nani? Ontenda kana biheje obebe olonjiwa na nani kuboja? Nene atalongijwe. Akaisi na tena nchumba akaisi ndekuboja. Paka nije nize wizo ni wero bebe kwamba nakubihejiwa. Na kimpa ntai ibiswi ibika. Obebe olonjiwe. Umjini kwako kwene ko kapande kanchumba. Meme. Dekuwela lolo kwandije haheye. Olanekelo bebe. Olanekelo bebe. Ishona la kwetu taleba. Ndebona bochichiro boita kukwike.
Balizokwa.
Obebe obochichiro boko otizo nene lo nene.
Balizokwa.
Ole obise mwawa. Kila kwano takwikwe. Kila utakobone. Kila shore bona okayomba yomba kanelelo kwamba nakotokaga. Yomba ka hototo oko lwinze onitoka ko walizo. Kayomba ke kaba wela ke. Pumba ke. Nakobo nilo bebe neyo.
Hivi Balizokwa. Hilo kijana limekupa nini wewe? Eh?
Nakobo nilo bebe neyo tizoni shokela kabelebele. Nakoko timba kola.
Mimi nitaendelea kuongea tu kwa sababu nakuonea huruma wewe.
Leko bono bebe ne olenda koni manera sana.
Kwani nani ambaye hajakaa mjini? Mavijana ya mjini mimi mwenyewe nimeyaona na nayajua vizuri.
Olenda koni manera. Nante kwela keke.
Yatakubebesha mimba huku kijijini, atakuacha mwenyewe, utabaki peke yako.
Nalimela nangwe teyomba nangwe kilo kona lamone. Kilo kona lamone, kilo kona lamanya nangwe teseka nangwe didima nangwe na makono.
Balizokwa, mimi siku zote nitaendelea kukwambia ukweli, ukinichukia ni wewe umenichukia, lakini mimi naongea ukweli.
Pumbavu.
Muone. Nakwambia ukweli, unanuna nuna, unakasirika nini sasa? Ndio nitaendelea kuongea kwa sababu mimi hivi sijui ndio inaitwa liki nani, sijui ndio likitimbu, sijui nimempa tu nini mimi rafiki yangu. Ah. Kabisa tu tunaishi kijijini kwetu hatuna amani watu. Umekuja sijui kwa Balizokwa. Wewe nichukie tu mimi na kati nakwambia mimi.
Bebe bali angu naligwa mwihobaga nomemela konguno.
Angu okanile chaka nako hamba malando kiza kuniboja nyapuli. Yani omeme onene ishwale nichoba na ngwinile. Natuta kenya pule keti nangwe. Kila mwene aterere chakwe na twisa umona na hakao shiko na lamona ntentimba ataleba. He.
Halafu eti nasikia lile likijana lile la mjini eti unalipenda, ni kweli?
Nelelwa lolwe ha oli yongola kayongolaka. Oloni zunguka kazunguka shaka nango nchilo cheto keto mwale meme. Ya? Afo obingwe na mbonile yabizire kijana mwene wakwenga mchini wewe kwenga mchini yabizaga kekeke mara balizo kwa wetaka keke no kijana mwene mara bizo kwa wetaka keke omtengo mu yabizire balizo kwa nonyanta mwene yo kila mwene ishi mneni choba ke mneni takaki ya onende chaka nako hamba mara ndo nitanga kongo ndoni tana balizo kwanza kuniza afu lizo kuniwera nyitiro chiro yeneyo alafu nakoera kalemi bebe no nchiro chiro mwiyo na tisikwa hanke so shokera
Kwa hiyo tunaondoka wote tunaenda mjini, si ndio? Eti eh? Hai jamani.
Ewe nango bebe. Niyo kabona kane minara. Afune tuleja pyabo semjini tunile kako kuno na nokilo nano kuikasho kuno. Nane nakababona abako. Nane nakababona abako.
Sasa tutaenda mjini lakini hiyo lafuzi hiyo kidogo itakuwa mtihani. Uwezi kujifunza Kiswahili kidogo? Kiswahili tulikuwa tunaongeongea. Naona unabumunda. Umezungusha njugu zile zinazowekwa zinazotundikwa kwenye uzi.
Eke. Ke.
Kwa ndani sasa.
Ubusalu. Nango wewe.
Wewe mzuri wewe, nashangaa sijui kwa nini upo kwenye kijiji hiki.
Nene lolo kitimbu. Ntizonile kone no koni yene natutaka na nigashi yene kuni.
Unajua mara nyingi unapozungumza hiyo lugha mimi sio kwamba nakuelewa, ila nabashiri tu, yani nahisi kwamba unazungumzia jambo fulani, lakini kiukweli sikuelewi. Kwa hiyo tunaenda
Tuleja mjini pyabose.
Jifundishe Kiswahili.
Deyomba keke ubebe nunene tuleja pyabose mjini. Yani tuna mimi na wewe tunakwenda pyabose mjini.
Hilo sasa limepita, halina shida. Ila sasa twende kanilizishe basi. Kidogo tu.
Teka kuhaya.
Jamani.
Ndondo. Eigolo na kamono kitimbu wimela kanoshe meji wako. Uko njengo ya ngoma Moses.
Mwela kekeki. Urwala shokele. Na komoke nzweleje.
Sasa yule suni unakaa naye wewe nyumbani. Nenda kamwambie tu pale pale nyumbani atakuelewa wewe, sio mpaka mimi niende.
Nina ne mongo. Angoyo ukangweni hoko ngani. Wewe haha. Nimesema sitaki asimame na mke wangu. Yule ni mke wangu, yule ni mchumba wangu. Hujui kama nimetoa ng'ombe. Ango nitevile. Oneba ke haha ango.
Mimi najua wewe yule Balizokwa ni mke wako, tena umemtolea mpaka mahali. Lakini muite Balizokwa ukae naye chini uongee naye. Yule yule kitimbu unaishi naye wewe nyumbani kwako, sio mpaka na mimi niende.
Ndondo.
Mpaka naje kotone noko mwako.
Nitegera kaka ndondo. Mwela keke olwala shokele na konsenzo nene.
Hii. Ukamulage.
One vile haha ango. One vile haha ango.
Kemaga. Bipaga wa miso degore surira gabuche.
Nakwambia hivi nitamchinja. Unadhani namshindwa yule? Sema namstai tu kwa sababu umemleta. Wewe ni ndugu yangu.
Na ukisuputu mimi naenda kumwambia mwenyekiti wewe, utaka kumchinja yule kijana. Unamjua wewe yule?
Kwa kumpe wewe unafurahia asimame karibu na mchumba wangu, si ndio?
Wewe Chaula wewe, sisi Wasukuma hatuko hivyo. Ubise tule bachanga mkuu mweno yo ntuko wise wabenge mjina liku alinchola ntukuye.
Tokoye. Tokoye.
Mwitana gonke wako igeshaga nangwe mweraga irekebisha aleko uko yomfata fata.
Msukuma ni mchangamfu kama hujamkosea. Ndio kashanikosea kwa mke wangu, nabatilika. Nakwambia nitabatilika, wewe niangalie. Yolaka shenje.
Ukwene kapite kemanido ga makuru baka.
Balizokwa. Otokicho niwela waloyo mpaka kano kitimbu. Anko nale nakobona uko njingo ya ngwa Moses aina. Walokwelaga ke.
Sasa nakuwele kilulu nene kwani naluyombaga nang'hwe ūkūnjingo ya kuli Moses īkilulu. Kati ūng'wene ūlū ūniwīlaga mambo gakwe ganhwani dūhū na kūnilanga Kiswahili.
Balizokwa. Nidigela kagonene. Na tizoko bona wimela kanangwe. Olona lako bone. Anko ni debile. Nakukukwinela jama pe. Oni debile.
Sasa ūnibone nanimīlaga nang'hwe dūhū wiza ūninheleje mape nene nītaga kī? Ūkūnilemeja kūyomba nabo banga ūmunzengo ūmu? Haya naleke ūkwīmīla nū hemba kitimbu, hemba kitimbu. Naleke ūkwīmīla nang'hwe, haya naleke hangī na bangī ūmunzengo afu ūmane banimanile nalīmo ūmunzengo ūmu.
Kashina gole nangani anko. Digela kagololo haha. Kwanzie ha na tizoko bona nangwe. Olona lako bone nango okoni okonelelo na le chaula na olona le nani. Onitogirwe nolo bia. Niwela kelolo. Na debelelo onitogirwe nolo yaya. Nakoleka endeleaga. Anko ni debile. Unidebile. Shenjebe.
Ndimīla nang'hwe, īlīnchoba nimīla nang'hwe ila aho onichoba nayomba nang'hwe nalī munhū ng'wenekele ūlū ūng'wegela tu alīnukia. Sembuse na bebe henaho du ūlīnunha nyakolokolo du henaho, kulemeja sheli du, nene ndūhū. Nīyo kashinaga ūlangile shilangile angu ūtizimīla nang'hwe ndimīla nang'hwe. Kwani ki lūūlū nū ūtizūnikoya.
Na tena ho bamayo. Yani Ndondo yeye alimleta kwangu. Mimi nimempokea. Lakini kwa nini ameamua kuwa karibu na mchumba wangu? Sasa hivyo alizo kwa hanitaki. Aleniwelo nene na lenungo nene. Anko na lenunga nyakolokolo. Na lenunga bulumba lumba. Na ledela kosheli onene.
Ng'wanone, nūkūng'wigesha dūhū nke wako na kūhoya nang'hwe īkūshila dūhū.
Oshi. Obalizo ko nene aleniwele na lenunga. Aleniwelango ongwene onsumba ngwene wa mjini alenuhia. Oyo netela alenukia. Alonene anko nalenunga bulumba lumba. Na yani hawezi kunifanyia hivyo hata siku moja. Ananiambiaje mimi nanuka? Yani ina maana mimi imefikia hatua kwamba Balizokwa ananiona mimi kwamba sifai kwake. Kwa sababu gani sasa? Mbona sasa hivi mimi nimeshanunua mafuta najipaka nanukia, lakini ukimuita bado anakuambia kwamba mchini ananukia vizuri.
Neo mwitana ko obalizo ko ngwele.
Nakumwila ng'wanone utizogema, utizogema kuhuba.
Ale mpe ngweno na consenso ne nango ni devile na consensa korone ne. Ni kutoa mahali kwao ni maonekana wa kawaida. Huyo wa mjini tu. Sasa ni bora na tutamfukuza hapa kijijini. Labda sio chaula. Tutamfukuza na nisipomfukuza mama wewe si unanijua.
Nakuhoya nang'hwe unke wako.
Alompe ngweno hali natuja gete. Kumbe yani nakaa na mtu kumbe tunakaa na matatizo. No ngweno ulolo alale koko nitegele konene. Na kumwetele yo nakabaitela gabange. Kinene naja.
Kulwaki ulihaya kunigwisha? Unyanda ng'wene wa mjini kinehe? Ulihaya kutwenhela ya kinehe hangi ng'wanone? Nibuli lulu? Ulihaya mpaka nanchole hangi umamiyo? Wanihubaga ng'wanone, ngoshi wako wizaga henaha alilila. Iki ulihaya kunigwisha ng'wanone? Nibuli lulu iliyanda lya mjini leniyo lyaki? Mayanda ga mjini gakizaga na busatu, gati gakwihutila ng'wanone.
Nene mayū ūnene kwanza natī nangosha ūmunzengo ūmu, natī nangosha, natatolilwe, mpaka dūhū nalūngikwe alafu ūnene balīnisaīkīja dūhū mabūhawa mamuno gamunzengo ūmu.
Wahubaga. Isho ulihaya kwita ng'wanone niwalekeja gete, niwaleka. Utizuhubila. Ukununha ng'wanike wane, ukununha. Ukununha umunzengo. Uligwa?
Sasa nītaga kī ūnene?
Nalu
Nene ūkūsagala kosekose natanīta nūlū kinehe natale ūkwīta shoseshose, alīnikumūkīja dūhū ūng'wenūmu ūnene.
lekaga sho kunibipya. Ulihaya mpaka nanchole umamiyo? Kulwaki lulu? Nene ndi noko duhu. Nilolage duhu nene mpaka winge mumakono gane. Nene ndi neji wing'we duhu, ng'wanilola kwanza. Uligwa?
Ūmayū ūnene balīnisaīkīja dūhū.
Nene noyaga lulu nalūkuchembela kadololo duhu ulelelwe. Welelwa? Namala ūnene lulu. Utizuhubila hangi. Ulinigwa? Ikolongo namala ng'wana wamise.
Naja ūkūsokela nandīkī.
Sawa.
Ulitaniwa nani shi?
Mimi Kitimbu.
Kitimbu.
Eh.
Kitimbu.
Ha?
Na nini naleha koja mjini.
Hapo sasa zungumza Kiswahili.
Nakwambia hivi, na mimi napenda twende mjini.
Eh. Hiyo haina shida, ule mji ni wa kila mtu.
Kila mno aleha yakoja aleja gato.
Unaenda kule unakuwa mtoto mzuri, una haulimilimi tena, sugu hazikukuti humu. Yani hapo umenishika utafikiri nimeshikana na sijui na kitu gani sijui.
Naacha kabisa mimi kulima mimi.
Kule watu hawalimi, utalimaje?
Ndio wanaishije sasa kama walimi?
Kule ule mji ni lami tupu, magorofa matupu, mji umependeza, magari, sijui ni kila kitu hivi. Kule watu hatulimi, yani kule tunakula tunaishi vizuri. Hakuna mashamba.
Ndio maana nakaa nanukia nukia tu kila masaa.
Nanukia? Swala la kunukia huko inaonekana ni jambo geni sana. Vijana wenu wa huko hawanuki nuki?
Wanukiagi kama unavyonukia.
We.
Tunaenda lini sasa? Mimi nataka nijue nikafue na nguo.
Nguo tu. Utafua nguo zote. Nguo zote utafua.
Nguo zote na nafua afu nabeba naenda nazo.
Haina shida, chache lakini kwa sababu kule ndo makao makuu ya nguo na kila kitu. Kule hamna kitu ambacho kinakosekana. Meme. Ona yaani mkono ngozi ngumu utafikiria kenge. Nisamee kidogo ila ibidi tu niweke wazi. Majembe hayo.
Tunalima maviazi huko.
Sawa, haina shida. Basi tutaonana.
Sawa, mimi ngoja niende huko. Nilikuwa nimeagiza na mama.
Ila meme unapendeza wewe jamani.
Memena, unajua mimi nakupenda sana wewe.
Lama.
Yaani sio mimi na tenene kamoyo. Yaani nikikuangalia kasura kako kanavyopendeza, moyo wangu unakuona nitoka unatunda unarudi.
Yaani tu nikikuona mimi kila kitu kwangu kijijini hapa kwisha. Yaani kwisha kabisa.
Ndondo. Hata mimi nakupenda.
Kweli. Kwanza gete. Safi gete. Wewe unataka kunifanya mimi nijisikie hapa kijijini mimi ndo Ndondo, si ndio? Nakupenda sana wewe. Nakupenda sana kweli. Hem, niambie sasa. Sasa mbona unaonekana unakosa karaha tena wewe? Au umechukia mimi kuwekwa hapa mbele yako? Wira keshi mwana mabula, mimi ni wa kwako Ndondo. Niambie. Kuwa mwazi, niambie tu Ndondo, kuna moja mbili tatu, mimi nijue. Sijui umenielewa lakini. Niambie.
Ndondo. Nilikuwa naomba na mimi niende mjini.
Uende mjini? Unaenda mjini na nani wewe?
Ango naleta na Kitimbu.
Kitimbu? Kufanyaje huko?
Mimi nataka niende mjini na mimi nikae kama mabinti wa mjini.
Bebe. Memena. Unajua usitake kuniingizia majaribu moyoni mwangu wewe. Umenielewa lakini?
Hata majaribu gani?
Kuna nini ambacho wewe umekosa hapa kijijini kwetu mpaka unataka upate huko mjini?
Na mimi nilikuwa nataka niende nikanukie.
Kila mmoja tu hapa kijijini imekuwa jicho kwa Kitimbu. Kila mmoja mzungumzia hata hivi kakudanganya wakaenda naye mjini wewe. Mmekuwaje? Mbona mimi siwaelewi elewi hapa kijijini? Sasa hivi nyinyi mabinti. Hivi akili zako wewe umezipeleka kwa nani wewe? Mnataka tu kumkimbilia mtu kumfanya tu mnamwabudu kila kitu mnamsikiliza nyinyi. Hivi nani aliyekuloga? Mniambie basi. Unadhania mimi hapa sikupendi? Mjinga kweli wewe, nyoro. Nikija tena kusikia hayo maneno yako kusema kwamba unaenda mjini, nitakuja nikuvunja vunja tu miguu twako. Chenjebe. Muone tu masikio twake. Yegingia choja gahitare. Kila mzee huku kijijini anajua mimi nakupenda wewe. Na nina mpango kabisa na wewe. Hapo hata ukimbilia kijiji, wakimbilia mjini huko. Tena naomba unisikilize. Mambo ya kuniambia kwamba unaenda mjini. Ukitoka hapo kapandua miguu yako na kuja kukufyeka hilo lishingo. Jinga kweli wewe. Tungumzia kwenda mjini.
Bengwe bayanda nang'witana. Ndihana mdegeleke. Kulwaki mihayo ying'we mlihaya kuduma kwiyelelwa kwa ajili ya munhu wa kubita duhu. Ng'wenuyo miti duhu wa mukijiji. Ntondo bungi twalibuka. Akumleka kulwaki mlihaya mdume kwiyelelwa.
Huyu ndio anasababisha mambo yote. Huyu ndio msababishi. Kisa huyo jamaa yake wa mjini. Mwambie.
Ndondo kinehe angu nibūlī īlībiza gīko? Kūlwakī mpaka ng'ūkashikīla gīko?
Ngoyo ngabo ngwenhegije. Noyo yo unkomya getuyu.
Tokuseka na nani?
Neisa mwaigesha kwamba neno na kwana wachokoza na kwana tembea na yule Kitimbu. Kila kitu mmekuwa tu watu wa kunikalisha na kuanza kuniongelea ongelea mambo ya ajabu ajabu.
Gashi ūbise ūmo tūlīkūshosha ūshoke ūmo walī kale, tūlīhūba. Ūnene nalūkūwīla dūhū ītī gīkī nalīkūwīla angū nalīkūhūbya. Ūlū nahūbile ni wanilekeja. Īsho ndītogwa ūshoke ūko walī. Ūlīnigwa?
Kujo mucho mpate muntu ala kule balozi uko kile imilikisha ngwei. Ajimilikisha tu yeye kila kitu awa anapewa yeye.
Napewa na nani? Anko Lemona. Yaani sasa hivi huyu ndo ana kiburi. Kisa anapewa pewa nguo, anapewa ili nguo sasa alikuwa analivaa yule kijana. Sasa hivi kapewa yeye.
Angu aka kalechela wankembedege buleki wandege.
Ni wahumura nango.
Anko inayo tucha. Mayo lemona.
Humuraga. Nalemwira giki nidegelekage. Natohayaga imihayo ying'we ahenaha. Nang'witana ng'wiyelelwe. Unyanda ng'wenuyo meti duhu.
Shamwambia huyu aache kabisa mambo yake ya kijinga na maswala ya kwenda tu kumchukua yule kumpeleka pale kwa balozi pale. Huyu ndo aliniuzi mimi hicho tu.
Humuraga. Kwani akudero kwengo nyanda ng'weno umzengo ng'weno. Ni ng'wahumura.
Oh kumbe wewe.
Bebe.
Mpaka washiku bade gukafetelaga mfugo lulu aha.
Ako waneba ke haha.
Bebe.
Waneba ke haha Ndondo.
Ne aya ni wahumura.
Hey.
Natohayaga mihayo ying'we. Teta kwa ng'wiyelelwe. Ng'winage nkono ng'wiyo emihayo ying'we ishile. Meduma kwiyelelwa mle badugu. Mteko kwigesha mtiyelelwagwa lemno lyakobeta du. Mabeti dohage nayo. Tondo bonge dolelenga. Bing'we mkosaga mliyelewa. Meha mbudugo wing'we buche.
Kwani wewe ngikomi ano mamu yo.
Yashiraga emihayo yose. Intage nkono ng'wiyo.
Wengile oja na kule meme bokanja kuyoni sega.
Bebe otahumuraga shi ulekeneheshi.
Okoseka no memone.
Mjenda kwanza kunizungumzia kwamba mimi nimempeleka mke wako.
Olanigwageshe.
Yule wewe umemhifadhi pale kwako. Na yule wewe ni mchumba wako na tunafahamu hapa kijijini vizuri. Inamaanisha yule kamlubuni lubuni tu kizembe sasa hivi amempoteza kila kitu. Yule Balizo ninavyomjua mimi hawezi kukudharau kiasi hicho. Yule jamaa mtimue Chaula, mtimue. Aondoke kabisa hapa. Anakurubuni vitu vya ajabu na yule onekana kamrubuni kabisa kwa Balizo kanavyomjua mimi tabia yake ilivyo nzuri, heshima zake hapa kijijini. I say yule kamrubuni vya kutosha. Mtimue.
Unajua ndo nakuelewa sasa. Unajua mimi nashangaa sasa hivi nikimuita Balizo kwa Haji, nikimwambia njoo huku na shida na wewe hataki. Zaidi ya hapo ananiambia kwamba anatapakaza mtaani kwamba mimi nanuka, sijui naruka, sijui nashinda kwenye jembe, sijui nashinda kwenye shedi. Ile jamaa limemrubuni kisa yale marashi yake. Umeelewa? Kumbe nimeelewa dawa ni kumtimua.
Mtimue hapa kijijini. Na kingine huyo Ndondo mwambie aache ujinga kwa anapokea pokea watu kukuletea wewe wa ajabu. Anakuharibia sasa hivi mwanamke wako mchumba wako Balinzoka. Kwa nini? Mtimue na Ndondo umwambie, la sivyo kama urafiki ufe.
Toka wewe, ondoka bana.
Tatizo liko wapi bwana?
Unajifanya mjanja, si uende.
Fresh.
Wewe umejifanya kijiji ni cha kwako, si ndio? Nenda kwa Ndondo, ndo alikuleta hapa. Mimi sina mpango na wewe. Sababisha watu hatuelewani. Sababisha mpaka wanakaa karibu na mchumba wangu mimi. Nenda, sikutaki. Si uende, unaniangalia nini sasa?
Hivi ni vijana wa huku ndo mko hivyo?
Ndo utajua mwenyewe sasa.
Sasa haya umenifadhili kwa muda mrefu. Sasa kwa maneno hayo nikushukuru au nikupuuzie?
Mimi sina mpango na shukrani yako, wala sihitaji kukuona kijiji. Na ukiendelea kukaa hapa kijijini utanijua mimi ni nani. Unajifanyaje kwamba ndio umetoka Dar es Salaam unanukia, unasababisha mpaka madem zetu, wachumba zetu wanatudharau kwa sababu yako. We nani?
Kule kwa kina Ndondo unapita wapi? Nielekeze.
Siwezi kukuelekeza, pitia kule kule mlikopitia siku ile, mtafute Ndondo, simpigie simu na simu. Utajua mwenyewe kama utamtumia barua utajua. Oh, jifanya wa mjini. Nenda.
Na naondoka kwa sababu ndoto zangu zimeelekea ukingoni, alafu zimekosa mafanikio. Kwa maana yule mtu ambaye nimekuja kumuulizia mpaka leo hii hakuna anayemfahamu. Wameshindwa kumfahamu vijana mpaka wewe mtu mzima. Kwa ndio maana nimekuja kukuaga mimi niondoke zangu kwetu.
Ukaniambia unamtafuta babu yako. Nani Elina?
Mtu ambaye nilikuja kumuulizia hapa ni Mzee Mbimbo. Ndio huyo babu yangu. Lakini hata kama nimekuja kumuulizia hilo jina, wakati babangu mlezi Mzee Bruno ananielekeza kuja huku kumuulizia, naye hakuwa na uhakika na hilo jina. Na ndio maana hata mimi nina wasiwasi kama inawezekana ikawa ndo hilo nilipatia Mbimbo, na inawezekana kwamba watu wa kijiji hawamjui labda kwa kukosea kutaja hilo jina. Na ndio maana nafikiria kuondoka. Lakini leo naomba tu nikuridhishe kwa kitu kimoja, kwamba sababu ya kuja huku mimi ni maelekezo ya babangu mlezi ambaye naishi naye kule Dar es Salaam. Na imekuwa ni sababu ya kuja huku kwa sababu ya kumuhitaji kumjua baba yangu mzazi pamoja na mama yangu mzazi. Baada ya kumsumbua kwa muda mrefu akaniambia nenda Mwanza, alafu ufike Geita Lakini kabla hujafika Geita ufike kijiji kimoja, sehemu moja hivi inaitwa Buharahara. Ushafika Buharahara niulizie kijiji kinaitwa Iseni. Nikaambiwa nikimuona mzee Mbimbo inawezekana nikapata urahisi wa kujua kila kitu. Lakini humo mote sio kwamba naye alipita kwa kuja kufika kwa macho. Ina maana yeye anasema kwamba alielekezwa kwa maelekezo na huyo mtu, sijui ni mwaka gani, sijui kwa lini. Kwa hata yeye hajawahi kufika. Kama kufika ndo nimefika mimi kwa mara ya kwanza na ndo nimekuja kumuulizia.
Ahenaha omukijiji omu, yani ni kwamba humu kijijini kulikuwaga na mzee mmoja anaitwa Mzee Mbaloji. Wacha alikufa miaka 20 ilipita. Mwenekele nzengweye. Yani ni kwamba hapa mwenye mji huu wote. Umeelewa?
Kwa hiyo kumbe ni mzee Mbilinyi, sio mzee Mbimbo.
Mbaloji.
Mbaloji. Inawezekana ikawa ndo mzee Mbaloji au mzee nani, lakini kwangu mimi kwa sasa hivi mamangu sio muhimu sana.
Engwani uko ulikotokea jina linanakimbia kichwani.
Dar es Salaam.
Unakaa sehemu gani?
Kule Dar es Salaam naishi wilaya ya Kinondoni. Wilaya ya Kinondoni, Kijitonyama, mtaa wa Garden, nyumba namba 135. Na nakwambia hili ili kama itatokea wamekuja ndugu zangu akina Chaula pamoja na Ndondo wakawa wanahitaji kuja Dar es Salaam, naomba mimi niwe mwenyeji wao kama ambavyo wao walinipokea mimi kuwa mwenyeji wao. Ukiwaelekeza hivyo, kwa sababu sisi ni vijana tunatafuta riziki, wakija pale mimi nitawapokea na nitaishi nao vizuri. Kwa hiyo maelekezo ya maeneo, wilaya, mtaa sio kwa sababu yako wewe, ni kwa sababu ya hao ndugu zangu kama tu watahitaji kujua, kwa sababu mimi mpaka naondoka hapa sijapata nafasi ya kuwaaga vizuri kutokana na wao wanaamini nimewaletea matatizo katika hichi kijiji.
Ubaba wako uyo alikulela.
Babangu mlezi anaitwa Mzee Bruno, na nataka nikuonyeshe picha yake hapa kwa sababu watu wengi wananiambia yeye ndo babangu mzazi. Huyu hapa. Picha ya kwanza hii hapa, ya pili. Huyu ndo babangu mlezi. Picha ziko nyingi.
Karibu sana binti.
Asante, nashukuru.
Sijui unaitwa nani jina lako?
Naitwa Tifa.
Tifa ndo jina lako au kifupi cha Latifa?
Ndo jina langu.
Ni Tifa hivyo na asili yenu ni wapi?
Geita.
Geita. Okay, okay. Sasa hapa umekuwa ukiishi kwa nani?
Sina ndugu hapa, nimekuja kutafuta kazi. Nimezunguka katika majumba yote nimekosa kazi, ndio maana nimekuja hapa.
Sawa, lakini sasa nikiamua kukuajiri wewe hapa mama, nitakuamini vipi kwamba utakuwa katika hali ya usalama na mimi niko peke yangu, unaweza katoka na huko nyuma ukatoka na vitu vyote, nitakuamini vipi?
Naomba uniamini mzee wangu.
Wote wakija hapo wanaongea hicho hicho. Naomba uniamini babangu, baada ya siku mbili unakuta mtu kapotea, vitu havipo. Hamna mtu kukuchukulia dhamana hapa Dar es Salaam. Hamna. Da. Kwa sababu kiukweli mimi nahitaji mtu wa kuwa hapa karibu, lakini sasa kinachonikimbiza ni hicho tu. Wengi waongo, wachache sana ndo wa kweli. Basi tufanye hivi. Mimi nitakuchukua ufanye kazi hapa. Na kama unavyoona mimi naishi peke yangu hapa ndani. Kwa majukumu mengi ambayo yatakuwa kwako, hasa kuhakikisha usafi wa nguo zangu, usafi wa nyumba, nje huku, mazingira, chooni, vitu kama hivyo. Na siku chache nikiwa na hamu na chakula cha nyumbani naweza kuwa nakuomba unanipikia, sawa?
Kwa mzee wangu.
Na swala la mshahara najua hatutakushindana sana sasa. Nitakulipa mshahara kama kawaida. Utapotaka kila mwisho wa mwezi nikupe wewe. La, ukitaka niwe nakuwekea tu mpaka siku ukija kuamua sasa unataka kurudi nyumbani kwenu nikupe hela zako zote, nitafanya hivyo. Sawa? Haya. Au usinipigie magoti, mimi sio Mungu.
La muhimu ni wewe kufuata masharti yangu, na mimi kazi zangu nyingi za kusafiri. Sasa uhakikishe unaangalia ulinzi wa nyumba hii. Sawa? Haya basi. Nenda mlangoni pale, kafungue, kuna kakitanda pale, weka mzigo wako. Then kidogo kidogo nitaweza kupangia majukumu yako yatakuwaje. Haya, karibu sana. Tifa.
Ah, mzee wangu.
Oh, Mr. Morton. Ah, vipi hali? Habari zako na kutoka?
Safi habari bwana. Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, karibu sana.
Asante sana bwana.
Karibu sana. Sasa si umekuja kwa ajili ya issue tu ile?
Naam. Ya.
Okay. Karibu sana. Ila labda ningekuomba tu kwamba niko kidogo na dharura hapa ndani. Kwa ungekwenda then baadaye tukawasiliana tuweze kuonana.
Okay. Ah. Basi sawa mzee wangu.
Yeah, asante.
Aya aya.
Wewe ni salama.
Aya aya.
Asante sana.
Mume wangu, hivi kwa nini hupendi nionekane mbele ya marafiki zako?
Kumbe umekereka kwa hichi nilichofanya eh?
Hamna, mimi nasema tu maana somo la kwanza la somo la pili.
Huwa sipendi upate tabu na hii hali yako. Napenda upumzike. Kwa nini wanateseka kwenda huko ndo wakati mimi niko hapa?
Yaani hata dukani hutaki niende. Kwa nini?
Wewe nikwambie vizuri. Mimi sipendi tuwape watu faida. Unajua binadamu wanyonywa, wanafiki, wambea, na kazi yao sana kufuatilia mambo ya watu wengine, kufuatilia mambo ya nyumba zingine. Sasa ulipokuja hapa hakika walikuona, na kwa sababu watoka kwenda dukani, kwenda sokoni, wanakuona ulikuwaje. Lakini leo ushabadilika, leo una hali nyingine. Sasa mimi sipendi waanze kuulizana wewe kidole, umeona mzee kafanya nini nini, kwa sababu atatafuta mwanamume mwingine, bwana mwingine hayupo. Utakuwa na maswali mengi sana. Sasa kimimi nilivyo na heshima nayopewa watu na heshima yangu na maadili yangu, sijataka hichi kitu kianze kuwasumbua watu. Nataka uendelee hivi, uishi kwa amani vizuri, ule fanya chochote unachotaka hapa ndani mpaka hapo Mungu atakujalia ukatoa hicho kiumbe kikiwa salama. Tutapanga mambo mengine ya baadaye. Yangu ilikuwa hiyo tu, lakini sina nia mbaya na wewe. Tifa.
Sawa, nimekuelewa.
Tifa, Tifa. Msubiri hapa. Mbona nimekuondoka pale, nimeona unaondoka pale na kisilani my dear. Kwa nini?
Nina mawazo.
Mawazo ya nini mpenzi wangu?
Cha kwanza hutaki mimi nijulikane na ndugu zako. Cha pili tena hutaki mimi nitoke nje hata kwenda dukani. Cha tatu nyumbani hawakujui na wala wazazi wangu hawajui mimi naishi wapi.
Hilo la mwisho kidogo lina umuhimu na ni la kweli. Haya mengine mpenzi wangu wala hutaki kuyajali sana. La muhimu mjali mtu ambaye unaishi naye, ndio mimi sijakutupa, sijakujibu vibaya, hapana. Hawa marafiki zangu wa nini mama? Au unataka kunisaliti?
Hapana, sio hivyo.
Hapana, mimi nimekuruhusu ukae hapa ndani, uishi kwa amani na furaha unavyotaka. Mimi nataka tuishi kizungu mama. Lakini usijali, haya mambo yote yatakamilika vizuri kabisa. Kwanza ujauzito ni wa siku nyingi na hakika unakaribia kujifungua. Ukishajifungua ndio utaona action zangu zikoje kuhusu wewe. Lakini kwa sasa hivi amini kwamba mimi nakupenda na kujali, ndio maana kila kitu nakuletea humu ndani. Sihitaji tena dukani hapa. Nanunua vitu vyote supermarket nakuletea hapa ndani ili uende ukae vizuri. Hawa majirani, marafiki, si ndugu, mama, hawa wanafiki. Wambe watatupelemba unaweza ukachana kabla hatujafika kokote. Kwa sababu tutakujua hii mimba imetokaje, kwa nini nimeoa, pengine zile hilo. Mimi nataka haya mambo yote yasijulikane.
Ujifungue mtoto salama, twende kwa ndugu zako tukiwa na mtoto. Kwenda hivi ujauzito kule kwa Usukuma. Watalia Kisukuma ile. Naweza katokea na virungu kungutwa bure hapo. Twende tuna mtoto wetu tayari. Waone, najua watafurahi. Baada hapo basi tuone.
Sawa, ila sasa tatizo sasa hata kujichanganya na watu hutaki mimi nijichanganye na watu. Sasa kwa mfano siku nimeanguka hata hapo nje hamna mtu wa kuniokota, ajue hata ninapokaa. Maana kutwa nzima nashinda ndani, kila chumba nachoenda peke yangu, najihisi mpweke.
Tifa ni hicho tu. Cha kukaa wewe peke yako.
Ndio. Ndio.
Nitakishughulikia mwanangu, nitakushughulikia. Lakini sio sasa hivi kwanza. Tujitahidi, tulee mimba yetu vizuri, ujifungue salama, uwe na afya, twende kule Usukumani. Ukishakuja kurudi hapa na kuahidi, Nitakutafutia wadudu wote unaowajua. Wewe unacheza nao hapa. Si mende, si chura, si nini. Unacheza, si sasa utakuwa peke yako hapa. Lakini sio marafiki. Hao kuna mtindo kutoka kupinduana hapa, sihitaji. Sasa shusha hiyo pumzi, shusha hasira, rudi katika hali ya kawaida. Rudi uwe kama Tifa yule ambaye nimemzoea. Sawa? Nenda kupumzike ndani ulale. Ukiamka nataka kuona ile sura imetoka tofauti kabisa. Sawa my dear?
Sawa.
Haya. Karibu.
Asante sana.
Tupo hapa.
Zamida,
Nzuri tu.
vipi leo kuenda kwenye mizunguko yako?
Hey bwana. Nimepewa kazi ya ulezi kwa kupenda au kwa kutokupenda.
Sijakuelewa vizuri. Hebu niambie, nini tatizo? Kuna nini?
Baton. Wewe acha tu. Kwani labda mkutana na shemeji yako mahali au umesikia habari zake huko ulikotoka?
Hapana, sijaonana naye. Kwani ameondoka katika nyumba hii?
Kusema ameondoka sio usifikirie kitu kama hicho, lakini muda mwingi sasa hivi hayupo hapa. Imepita masaa mengi hayupo hapa. Sasa sijui kama alikwenda sokoni, labda alikwenda dukani au alikwenda wapi. Lakini ni muda mrefu umepita, ndio maana nikakwambia niko hapa nafanya kazi ya ulezi wa mtoto. Inatia uchungu sana.
Aisee. Tiani. Samahani mzee wangu. Samahani mzee wangu kwa kukuuliza swali la namna hii. Unajua mzee wangu umekuwa ni mtu ambaye kunishawishi sana vitu vyenye busara na hekima. Mimi naomba nikuulize swali moja. Wewe na mwenzako mliwahi kuwa na ugomvi wowote ama mliwahi kupishana kauli katika hizi siku mbili tatu za nyuma?
Bado unanijua vizuri sana mimi nilivyo. Ni mtu ambaye sitaki stress. Ni mtu ambaye napenda sana amani, furaha na faraja. Napenda maadili. Napenda kumheshimu yeyote yule, si mdogo, si mkubwa, si maskini, si tajiri. Lakini Baton, hata kama mlikosana maneno, mlikosana kidogo matamshi, ndio adhabu ni ya kumpa huyu mtoto kutoka kupotea, hujui amekula nini, hujui amekunywa nini, hujui ameshindaje. Kweli kwa mama mzazi, mama ulioteseka kwa miezi 9 na mwanao kwenye tumbo.
Mzee, kwanza pole sana.
Watu sawa, nimekusikia vizuri sana. Ya, na endapo utasikia chochote huko kuhusu yeye au taarifa yoyote, tafadhali kimbia uje unitaarifu.
Hakuna shida, hakuna shida.
Kwa sababu akili yangu hainipi kwamba naweza kufanya kitendo cha kishenzi kiasi hiki, hainipi. Lakini huwezi kujua roho ya mtu inabadilika saa ngapi.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini
Mzee, pole sana. Mimi najua unaumia sana. Pole sana, pole sana. Pole. Haya, mimi nikukimbie mzee wangu.
haya, asante sana.
Haya, haya.
Asante sana.
Mnafanana.
Yani wewe sio mtu wa kwanza kuniambia hivyo. Sio mtu wa kwanza. Kila mtu. Kwa hiyo hiyo kauli naona kawaida. Mama, mbona kama umezubaa hivi? Kuna tatizo gani?
Naomba nikuambie kitu. Huyu ni baba yako mzazi.
Mimi nafikiri kauli yako ya kuniambia kwamba wewe ni babangu mzazi wala sio ya mwanzo. Na wala siamini kama inaweza kuwa ya mwisho.
Kwa hiyo mimi naamini umenitabiria kitu chema, ila sitaenda kumwambia kama eti wewe umeniambia kwamba ni babangu mzazi. Nitamwambia tu kwamba wewe nimekutana na wenyeji wangu na ninachokiomba tu tupige picha mimi na wewe picha. Nitaenda kule nitamuonyesha baba kwamba wewe ni mwenyeji wangu. Umenipokea vizuri, nashukuru tumeishi vizuri. Naomba niwahi usafiri, pikipiki za taabu sana.
Ila lolo oje ukangwile, huyu ndiyo baba yako, mimi ndo nakwambia mzazi.
Wewe ni mganga. Nishakujua wewe ni mganga. Kwa hiyo wewe nitabirie tu vizuri. Itakusaidia saidia kununua sukari.
Wabeja.
Inaumiza sana. Huyu mama, kijana aliyetoka hapa ni mwanaye kabisa kumzaa. Alimtelekeza miaka kadhaa iliyopita. Ona leo mtoto hamtambui mama. Mtoto kaja kumtafuta mama yake. Mama amemtambua mtoto. Atafanya nini? Atamwambia nini? Anaacha, anaondoka tena. Anamtelekeza kwa mara ya pili mwanaye baada ya kumtelekeza miaka kadhaa iliyopita wakati yupo kichanga. Mtoto katoka mbali, amekuja kwenye hiki kijiji kwa ajili ya kumtafuta mama mzazi. Mama mzazi ndo yeye huyo. Lakini mama anaanzaje kumwambia mwanaye kwamba mimi ndo mama yako mzazi? Anafikiria vitimbi alivyovifanya. Huyu kijana hakuonekana kuwa ni mtu mwema kwenye hiki kijiji. Lakini pia mama alichangia kwa 40% kumfanya huyu kijana atoweke kwenye hiki kijiji. Aliwashawishi vijana wasimuone kuwa ni kijana wa maana kwenye hiki kijiji, labda ni mwizi, labda ni jambazi, labda amekuja kufanya fujo, kuharibu mila na desturi kwenye hiki kijiji. Maskini ya Mungu, kiukweli huyu kijana amekuja kuwatafuta wazazi wake. Mama amethibitisha kuwa mzee Bruno ndo baba mzazi wa Kitimbu, naye ndiyo mama mzazi wa yeye. Roho inauma sana, chozi linamtoka mama wa watu. Mama analia, hana cha kufanya. Anamtelekeza kwa mara ya pili mwanaye, hajui afanye nini. Hapa tu ni kumwomba Mungu kijana afike Dar es Salaam, aonyeshe picha ya mama kwa mzee, labda naye mzee aseme kwamba huyu mama ndiyo mama yako mzazi. Hiyo ndio itakuwa nusura ya huyu mama kumuona tena mwanaye kwa mara nyingine. Inaumiza sana. Tumweke Mungu mbele, lakini pia tuwe na huruma. Haya yote yasingetokea kama mama angekuwa na huruma ya ziada. Mungu kwanza.